Niaje wasee, ni Alberto Maisha States. Hii ni Man Cave Talk Live. Leo nitakuwa naongea juu ya 5 tips of starting a new YouTube channel. Nimeamua niende ile topic ile off kidogo juu sijaongea story hiyo YouTube, alafu nataka kuprepare benda show pia how to edit videos baadaye. So hii ndio ile ni ya first naanza nayo, alafu tuendelea nayo hivyo tu rearrange. Ama vipi? Sijui nani kwa chat sasa na kuna Carlton Ariga na kuna Vincent. Ndio wasee hapa hivi kwa live sahii. So hiyo ndio the next topic sahii. So ni yenyewe niko na ka PowerPoint hapa hivi. Ndaza hivi nimetry ku create hii PowerPoint. Nasema 5 tips of starting a new YouTube channel. Hizo ndio zile matip zake. So kama mjali sana mazee, mnaweza subscribe kama huja subscribe already. I like the video. Alafu share hii video pia kama unataka kujua kitu kaa hiyo. So hizo 5 quick tips ni hivi. Before uanze YouTube channel lazima uunderstand vitu fulani hivi. Nimezi divide into 5 ndio it makes sense at least. Unaona? So the first one ni ile identify your niche and targeted audiences to discuss. Alafu isifike kwa discuss. Alafu create high quality content. Hiyo ni number 2. Number 3, optimize your channel. Number 4, engage with your audiences. Alafu number 5, promote your channel. Hizo ni zile tu overview. Umeona overview hizi vitu. So kama una plan kuanza YouTube channel in the future, that's what you need to do. Unaona? 5 ways of starting a YouTube channel. So hivyo tu nimedivide hivyo hivyo. So tukienda kwa hii the next slide itakuwa the first one ile hivi. Kama hata niwache hapo kidogo kwanza tuendelee. So mazee, vipi wasee mazee? Habari ya leo bana, weekend. Nimekuwa na wiki mrefu this week, watu wengi wamekuwa wagonjwa sijui kwa nini. Maybe weather iko weird this time. Weather iko very weird. Sometimes ikuwa na inafaa kuwa snow na baridi, alafu imekuwa warm. Ina snow kaa leo, the next day ina warm up, inakuwa too hot, alafu ina melt snow yote. So sijui kama zile majams zimejificha zinaamka. Sasa watu wamekuwa wagonjwa yani kama back to back to back. Wanaenda kupoa, wanaenda chuo 2-3 days, mtu mmoja anakaa mgonjwa, wanakuwa wagonjwa wote. So imekuwa very weird week, lakini ndio hivyo. Hope mko poa kila mtu. So ndio hii sasa hapa hivi, so tuna try kuanza live ingine. Hii tu ni historia ya YouTube sasa. Na try kama na prepare ile in the future, alafu itakuwa long sasa, itakuwa tu the first few minutes, alafu tuta get back to ile Q&A, ask me anything, kitu kaa hiyo, alafu tuta discuss vile tuendelee mbele kutoka saa hii. So ndio hivyo sasa. So wale wameongea sahi sahi, tunaongea juu ya topic ya leo ni nini? Ni hii hapa hivi topic ya leo. Topic ni 5 tips for starting a new YouTube channel. Hiyo ndio topic ya leo. Nimetry ku create graphic, mi si mnoma sana na vinakaa. Na siongei kama authority, hata mi na learn, unaona? Ina learn hizi zile tips zile go through kila siku. So ukiangalia hivi kama quick review ndio hii hapa hivi, tuweke the whole page. The first tip ni identify your niche and targeted audiences. Hiyo ni number 1. Number 2, want to identify your niche. What do you want to do? Do you want to do, for example, kama example, entertainment, ama hata kuingia information, ama hata kuingia review, anything. Alafu who's your targeted audience? Ni very important. Alafu number 2 ni create high quality content. Hiyo inaweza iweka kama plus minus in the beginning, but it's poor kwa hivyo. Alafu number 3 ni optimize your channel. Optimize ni kama zile ma SEO. Watakuwa na terms fulani ziko searchable. Alafu number 4 ni engage with your audiences. Hiyo ni number 4, very important. Suppose wasaka kuandikia comments, lazima ureply ndio ujue what kind of, like, how do they feel about feedback ya channel ndio hivyo. Alafu number 5, promote your channel. Lazima upromote ile please subscribe, share. I mean, watu wengi wanapenda kusema hizo vitu, but ni muhimu kusema hizo vitu juu sometimes people wouldn't know until you tell them. No, you have to tell them. So ndio tutai break down hivyo. So tukiingia kwa ya first kabisa, identify your niche. Unaona? So ndio hivyo, identify your niche ni ile what do you want to do? Unataka kuingia story ya kama what do you want to do, like uingie kitu kama ya entertainment, ama unataka kuingia kitu ya maybe whatever you want to do. Unataka kuingia entertainment. So hapa hivi kwa hizi imesema hivi, choose a specific topic or a niche that you are passionate about and knowledgeable in. Two things: passionate about and knowledgeable in. Kwa nini important hivyo? Kawaida musamanga start before you're ready. Hii tu ni ile ma cookie cutter, zile kitu nataka kuimake ikuwe ati ikuwe specific, like this is what it is, lakini si actual kabisa. Hii tu tutai break down pole pole.
So ukianza hivi, narrow down your focus. Narrowing down your focus will help you attract a dedicated audience interested in your content. Conduct research to understand your targeted audience demographic, interests and preferences to tailor your contents accordingly. So hii ni ile professional, hii si ile cookie cutter ile yetu ya jua kali unaanza ukianza tu. Hii ni different kidogo, unaona sasa? A little bit different. So hiyo ndio difference ya hiyo ni hivyo. So kama sasa tuseme specifically watakuanza kama channel ya uko Kenya pale hivyo, mwambiaga watu kama uko Kenya, anza na cell phone, unaona? So what's your niche? Niche yako ni gani? Watu wengi Kenya wao ni kama Nairobi gossip. Hiyo ni kitu ya number one. Okay, gossip sells, lakini ubaya gossip ni hivi, haina shelf life. Na maanisha nini maana shelf life? Ni kama ukienda kununua maziwa kwa duka. Maziwa kama ikibring you on Monday, alafu you use on Tuesday, you only have until Wednesday ndio uiuze. Kaa naye mpaka Friday itaharibika kama kwa shelf bado. So content za gossip na entertainment hazinanga ile shelf life. Umeona, hiyo ndio difference sasa. So to be advisable ni poa kutafuta kitu kama iko na entertainment na iko na information at the same time, sababu hata ukipatia information in the beginning, alafu kitu au itanga jina kama ile evergreen, ile evergreen kama hizi mti za winter zile, hata kama kuna snow, hata kama kuna jua, bado ziko green. Hii content haitai lose focus. No, acha kwanza ni switch kwa nini hapa ndio muone. Namaanisha hivi, haita switch focus juu ni evergreen content. Ukiingia juu ya gossip, gossip dies out pretty quick, sababu next day kama sahii nasikia kitu ina trend sana ni ile, oh, Mungai Eve na Trevor wamesplit. Hiyo ndio the big deal. Yeah, wamesplit, eh. So what next? Oh, wamesplit ni aje? What do you think about it, Albert? I don't know. I don't know what to think. No. So hiyo ni ita die out after 1 or 2 weeks. People will move their way, watasahau hiyo story. Lakini sema ucreate something about, seme unaambia wasee, "Let me show you the skyline of Nairobi." Umeona? Hiyo ni different, sababu skyline ni kama lazima ucreate mind yako kama useme kama say okay, the reason why I'm saying that ni hivi: you can start your channel na gossip, ndio ile in the beginning learning what you're doing, sawa? Ile useme, okay, I want to do it like nione kama I'm testing the waters, I'm trying out new things and ideas. You're running through ideas and new concepts. Uanze hivyo, for example, alafu ndio ile uanze, sababu hata ile step ya kwanza, start before you're ready, hiyo ngumu sana. Mtu you procrastinate, unafikiria before hata uanze, hata hujaanza kitu yoyote bado. So ukiamua nataka kusummarize kitu, ndadu man cave vile slowly ya hii kila kitu ni washow, lakini hii ni haraka haraka tu. So ni hivi utasema, okay, let me show my city. I live in Nairobi, I live in Kisumu, I live in Nakuru, I live in Uganda, Kampala, or maybe Rwanda, Burundi, Somalia, or everywhere. Sema, I want to show you where I live, sawa? Okay, itakuwa poa kama uko na drone. Kama una drone, tafuta the highest point of your city, sawa? Fika huko hivyo, chukua kama a 3 4 second video na simu yako kuonyesha hii ndio angle ya hii, hii ni angle ingine. It will take you some time. Alafu useme, "This is where I live." Jiintroduce, anza hivyo, "My name is," si lazima utumie name real, utatumia name whatever, alafu uanze. Hiyo kuanza ndio muhimu, kwa sababu now when you start and you post the video, then you watch it again, utajua this is what I'm not supposed to do and this is what I should do to make it even better, sawa? Uendelee hivyo. Alafu ukisha mwanzo useme, "That's how I'm going to start the whole thing." Kama mimi nimeanza channel zingine different. Hii nimeanza very simple. Ndio na Ibra akiongea, anaonyesha wasee US akiongea Kiswahili. Okay, sijaifikiria kitu kaa hiyo by the way, kwa sababu nafikiri kila mtu ongea English. Unajua uko hapa US for a long time unasahau. Sema, "Wait a minute, that's a good idea. Will I get an audience?" Nikaona channel yake, nikaona kuna ma comments, nikaona, hey, hii, kuna niche hapa hivi. So what do I do? Siwezi fanya exactly kile Ibra anafanya. What I'll do, ndaanza kitu yangu separately. What am I really good at? Me we're gonna do business. I study about business stuff every single day. So ndaanza kitu ya business, nipatie wasee information, but how will I start the business? Oh, I have to introduce myself. Okay, wacha nianzie. Why did I start this channel? Why? The why ni nini? Juu niko inspired na Kenyan in the diaspora wana show exactly where they live. Ikaanza na huku US, huku UK, huku Germany, huku Italy, huku Saudia. Nikawacheza machana nikasema, hey, hii ni interesting mazee. Sijaiona Saudia, kumbe Saudia ni desert. Oh, kumbe Italy kuna airport. Oh, Timo akaanza hivyo UK. Kumbe UK inakaa hivi. Ile tu imagination nikasema, wow, this is really good. Nikasema, okay, hii I don't have to reinvent the wheel. So nikasema wacha niangalie video za Ibra. Ibra anaongea vitu za all mixed up, ako up to date na Kenya kila kitu.
Mi kusema kweli nimekuwa off Kenya for the last 15 years, niko na kula ngumu. Sema, okay, what do I do? Nikaanza na the first thing, nikasema hivi, wacha nianze na what I'm really familiar with. Nikajiintroduce, what I do for a living na kila kitu, nikamalizia hapo. So next thing ni nini? How do muende job, nika do job, kasema wacha niwapeleke job. Tukaanza asubuhi kuenda, sababu I've been doing this before, hii kitu nisha do before, but ile audience yangu ya English haikuwa ina go far sana. Nika identify niche yangu, sema nini, wacha tu nishow wase where I live, hiyo itakuwa the first thing. Nikaanza hivyo. So ndio identifying your niche, kwa sababu it's very weird, by the way, hata saa hii naongea, it's very weird kuangalia kamera na kuongea na kamera, ni very weird. Kama saa hii nasema, what am I looking at? Naangalia hapa hivi, sina kamera ya nyuma leo, memory haijamaliza, but sijui kama mshaona hii view hapa. Naangalia Sony FX3 iko na 24 to 70 millimeter, 1.4 ama asi 1.4 ni 4, ile 4 naiangalia hivi straight. Kuna lens hapo, kuna filter. At the same time naangalia computer iko hapa mbele yangu hivi, so I'm talking to myself basically. Lakini juu ni live stream, naona ma comments ikikaa, nasema, oh, wait a minute, I'm not alone, kuna mtu anaangalia. Hata kama ni watu wawili, hiyo ni audience. Naona sasa hata watano, hiyo ni audience, doesn't matter, sababu kuna wale so kama sasa kwa, I'm trying to watch somebody's life but niko in between activities, siwezi kuwa poa nikiwatch. Uzuri ya live stream ile ina record, kuna ile recorded unamalizana naye. So hiyo ni niche. Okay, unaanza hivyo, you're talking to a camera, so you have to assume you're talking to a friend, alafu uanze hivyo, ndio hiyo niche sasa. So ndio hii hapa the first thing nasema hivyo haraka haraka, nasema nini? Choose a specific topic or niche that you are passionate about. Kwa nini passionate? It has to be something you like. Kama upenda makamera, naweza ongea makamera the whole day, alafu and you're knowledgeable in, okay, sijui everything about camera, I know enough to use it, alafu mu discover vitu mpya every day. So alafu nasema hivi, narrowing down your focus will help you attract a dedicated audience and interest in your content. Conduct research and understand your targeted audience demographic, interest and preferences to tailor your content accordingly. Mwona hivyo sasa? So that's what you're going to do. Ile utasema ndaongea juu ya news ya Kenya, but hiyo iko flooded, utakuwa na compete na wase wengi sana. So if you really have to compete, go look at, watch 10 YouTube videos and what they are doing. Useme, okay, what am I going to do different? Maybe kuna so many things different. Kama usema from now on I'll be recording in 4K, nda invest na camera zile zina make workflow yangu ikuwe poa kabisa, kwa sababu sometimes na A7 IV mbili, hizo ni my mobile cameras, hizo ziko kwa gari kila saa. So can I buy something reliable kwa nyumba kila siku? Sawa, hivyo hivyo. Okay, hiyo ni topic number one hiyo, identify your niche. So there's a go through, kaa kuna maswali mtauliza about your swali haraka haraka, lakini the next thing ni hivi, kwa next kuna timer leo, timer iko wapi? Oh, timer ndio hii, naona timer. So next ni ile create high quality content. Hii ni kama, I don't know what I'll call high quality, lakini kuna, so sema hivyo, investing in creating high quality content that provides value to the viewer. So the keyword ni ile high quality content that provides value to the viewers. I'm pretty sure kuwa na cell phone, as a cell phone peke yake ni poa enough. Cell phone tu yenyewe ni poa kabisa kivyake, cell phone. Juu cell phone uzuri yake ni ile inafanya hivi, cell phone iko na 4K, iko na siku hizi wamezi improve sana, is at least kitu reasonable. Okay, muaga nasemanga if there's anything, if you're doing content, the best you can do, jaribu kuimake as high quality as possible in the beginning, sababu baadaye, if you know what you're doing. If you don't know what you're doing, it's okay. Anza na ile low quality, seme tu naanza tu YouTube channel, I'll do the first 10 videos, alafu nizi watch nione what do I need to do better, alafu na invest. Mr Beast yosema do your first 500 videos, but hiyo ni ile unaanzia from scratch. At least siku hizi kuna watu wengi wako kwa hiyo mtandao, at least utaanzia mahali you're comfortable, au utaanzia mahali uko low sana, utaanzia mahali uko high kidogo. Sasa so hiyo ndio high quality content inamaanisha hivyo. Sasa kukaa sana hapo hivyo, naweza ongea the whole day. Sema hivi, this includes clear audio. Audio is 50% of video, 50% ni audio. Crisp visuals, engaging storylines. Whether you're filming tutorials, vlogs, educational content, aim to deliver content that is informative, entertaining, or inspiring. Consistency in content quality and posting schedule is key to retain viewers and attract new ones. Mona sasa hivyo, kuna hiyo word imekuja, keyword, consistency in content quality.
Number one, quality and posting schedules. Number two is key to retain viewers and attract new ones. By the way, si ati nikiwaambia hivi mimi ni mnoma, si mnajua mimi ni channel ndogo sana. These are the things hii kama ndio, hii ndio nini yangu ile my MO, memorandum of understanding, ama nini, memorandum operandi, inaitwanga hivyo, memorandum operandi, MO. I'm following these things too cleanly. Hata nilianza very randomly, sijai crystallize kabisa the way I'm supposed to, na I fine tune bado. So naona sasa. So I'm just sharing the things that are in my notes. Hizi ni notes zangu, by the way. Nimecreate tu haraka haraka ndio niwa show. Ndio najua sasa I want that PowerPoint. Sasa okay, hata ni create haraka haraka in case somebody asks for it, nimtumie. That's imekuwa hivyo. Siku hizi situmiangi paper anymore. Siku hizi nimekuwa more advanced, unaona? Naitengeneza asubuhi, Sunday asubuhi mapema naanza nayo. Niko nayo from the beginning of the week, by the way. This I always have this. So sawa, ndio hiyo sasa hivyo high quality. Turudi back hapa hivi. Unaona hiyo sasa hivyo, sema hivyo. So hapa hivi to summarize everything haraka haraka. Nataka kuingia kama question. Tumeenda how long? Tuko bado few minutes hivi. Na we break tu kwa haraka haraka. Tuende kwa next. So hii ni high quality content. What's the next things, next step after that? Optimize your channel. So inasema nini juu optimize? Optimizing your YouTube channel to increase visibility and attract more viewers. This involves creating a compelling channel name, writing an attention-grabbing channel description, and designing an eye-catching channel banner and logo. Man, hata mi hata sina hizo vitu, by the way. Sina banner na logo. Logo, sina logo. Additionally, use relevant keywords in your video titles, description, and tags to improve search engine optimization, SEO, and make it easier for users to find you. Sijui kama naelewa vile SEO ina do job. Kuna sana naelewa hizo vitu wanifunza some time back. SEO ni ile kama sema kusemaje? Muambiwe niandikie hizo vitu, by the way. Kama sema ati, oh, the last video nilipost ilikuwa naendesha gari kako very foggy. Nasema sema epic fog morning. Ili kama unastua wase. So mimi I'm trying to be honest, sitaki kuwa big deal sababu when I'm driving truck I can do some things is kuwa stupid kwa mtu wa law enforcement akiangalia niko in trouble. So musema when I'm driving nataka keep kwa wale masubscriber wangu. Mtu akinidiscover bahati mbaya. So I don't like flashy titles. Sababu mimi mostly channel ni educative, by the way. Sitaki kuwa ati, let's be honest, ni educative. Unaona? Ikifika mahali ikuwe entertainment, hiyo ni once in a while. But ni more educative. Unaona? So that's why musema I don't want to be, sababu I know the titles which I can put on English, but hiyo ni ile clickbait. Clickbait haita last long. Iko na very, ni kama maziwa, kama avocado, itaharibika in 2 or 3 days. Unaona sasa? So these are things I'm still working on. Sasa acha niharakishe ndio kama nalinga hapa sana. Turudi hapa baadaye. So tuende kwa the next one. Hii ni number 3 ama 4, hata sijui, nimesahau. Nimemiss hizo vitu. I'm lost in the sauce. So optimize your channel. Hiyo number 1. Alafu nami engage your audience. Building a strong relationship with your audience is crucial for success in your YouTube channel. Sasa engaging your audience. Acha ni switch hapa nini baadaye. Kasa mimi nicheki ma video za wasako Dubai na Qatar. Nikabambika sasa, nikasema, oh mazi, mbona hizi vitu zikuwagi zinakam kwa nini page yangu? Kama sasa Maisha States siku hizi nimesema exclusively mutafuta ma channel za Kenya peke yake na watu wa, yaani sio Kenya, inamaanisha ile mtu unaweza relate to wa Afrika, hiyo region yetu ya Eastern Africa peke yake content. Kama mtu anaongea Kizungu nasema, ah, I don't know, achana nayo. So hivyo hivyo. Hata nimewatch gossip mingi sana hii wiki ya wasee wasema ati Mungai Eve nini nini and Trevor. It's okay, I don't know what me, I have no comment. Mi sijui kile, labda mtaniambia kile kilifanyika na hao wasee, but mi nimewatumia sana kurefer to watu wame build channel from scratch, lakini I saw it coming anyway. Si ati ni big deal, tunajua hizi vitu ni vile hii channel hiyo comment hivyo. Ukiingia nini business lazima uko very careful na relationship. Unaona, work and players working pamoja, kama ni work ni work, unaona, ni different your story. Anyway, hiyo ni commentary ingine. So hapa hivi ndio hiyo engage your audience. So wasemanga hivi, mpata watu wa Qatar wana video poa sana, if you come to Qatar utaishi hapa, kila kitu sawa. Building a strong relationship with your audience is crucial for success on your YouTube channel. Alafu responding to comments, hata na pause sema hivyo, ask for feedback, encourages viewers to like, share and subscribe to your channel.
Engaging with your audience not only help foster a sense of community, but also increases viewer loyalty and encourages them to return for more content. Unaona hivyo sasa? So me, the first thing mujua ni ile kureply to content. Inani bother, by the way. Hata that's why nisema acha ni make like nini, live stream. I mean, Man cave ikuwe live stream at least. Kile mnashindwa sasa ni ile kudu ile man cave ya kawaida, ile ya off, kwa sababu hata sijui nisemeaje, nasema naidu saa 3 usiku watu hiyo connectivity. I'm looking for that time, by the way. Bado nina matopic. So hiyo ndio time ndio imekuwa constraint. Alafu kuanzia next month tunaingia job saa ile full time. Achani mambo ya winter hii mchezo mchezo. So labda nitakuwa na madere tena, itakuwa increased responsibility. So najiuliza, what am I going to do if I don't have time to make videos anymore? So I've been making videos in advance, but hazitakuwa ile date appropriate. But the most important thing, ile comment kuengage na wase. Hiyo ndio mu like sana, kwa sababu at least you know what people are talking about. Unaona sasa? Ama ile kama nataka kushare information, kama wase wana understand ama wa understand, ama wana make moves about it. Unaona? Sababu channel za Qatar sema ni aje, hata just reply, sema kitu. I mean, kama mnajua kawaida mfanya hivi, when I comment back, niki post video, juu saba nakuwa labda nimepost. Okay, mu post video zangu ziko kama ziko pre-made already. Video na release leo jioni, for example, iko already kwa YouTube, inangojea tu, iko standby. Ile tunangojea tu jioni saa fulani, alafu mupatianga video 24 hour cycle, alafu na post ingine. Hivyo hivyo. Labda nikisahau, labda nilale, kama saini musa, alafu na post asubuhi, time yetu hapa asubuhi. So ni ile mtu akicomment, the first thing I do when somebody comments, mu like your comment. Alafu niki reply na i heart, ile heart side. Kwa nini? Ndio saa jua nime like na nime reply. Juu niki like najua nishaiona, alafu kuja ku reply and I heart. Kwa sababu whoever who did that ni mse muhimu sana, very important. Unaona? Hapo ni mujua how, like, nani aliandika comment kwa hii nini. Kuna wase labda wanapenda content ya trucking. Kuna wase labda wanapenda man cave ile si live stream kwa sababu iko more focus, wanataka ku zero in wasikie. So ni kama ini yangu iko, kuna live stream, kuna ya truck, kuna ya gari, kuna vitu mob, kuna zile activity, but imekuwa winter. So ni kama niko na vitu kama, I was trying to like, what do I do normally? Na try kuangalia channel zangu. Mudu trucking content, labda side dump, kuna dump truck. Kama say last week nimedrive ile dump truck ya wife, juu ingine ilikuwa na flat tire. Nimemake video, but I don't know, tutaona kama ita make sense. Juu ilikuwa tu haraka haraka, nisema tu last minute. Alafu kuna ile nikidrive gari yangu, I have so many of those, by the way. Kwa sababu hiyo ni rahisi, naenda kudo shopping. Kuna moja nimeingia kwa store hizi, kuingia places I'm not supposed to, but I still go in there for you guys. Kuna vitu kaa hizo sasa. So ni ile mtu akiniambia nimekie video, tuseme nimekie video ya Restaurant Depot. I'm planning that already. Hata kama ni msee mmoja ameniambia, ita benefit wase wengine wengi. Hivyo ndio mu look at it. Kwa sababu ile, I mean, it's just making videos. I mean, nafikiria, I think about how am I gonna do this? Alafu naipeleka mbele na move forward. So ndio ile engaging with your audience ni muhimu sana. Huwezi kuwa tuko peke yako. Umeona? Lazima ukuwe na wase wengine wanakusaidia. So the next one ni gani? Ile promote, hii ndio the last one I think kwa hii promote your channel. So wase wamekam saa hii ndio hivi. Summary ndio hii, engage your audience, tuanzie hapa. Tumeanzia hapa hivi. Ile five quick tips ya, nataka kuingia kwa comments by the way. Naona kama tumeenda in the next 25 5 minutes. So ni hivi, five quick tips. Topic ilikuwa hivi, wala wamekam saa hii saa hii. Ilikuwa hivi, five tips for starting a new YouTube channel. Sawa, ndio hiyo. This is the best I can. Mi si graphic designer, by the way. Mnaweza criticize, mseme inakaa fake sana, msijali sana. Ni tu ni ukarabati bana, ukarabati. Nisamee. Naomba msamaha. So five quick tips ni hata hapa nimejaribu. So kile identify, I mean, mtaniambia, identify your niche and targeted audience. Alafu number two, create high quality content. Number three, optimize your channel. Number four, engage with your audience. Number five, promote your channel. Hizo ndio five tips. Sasa, so ndawacha hii kidogo hapa hivi, labda ni switch kwa hapa, hapa tuende kwa ma comment sasa. Unaona hivi? Turudi hapa sasa. Comment ya nani? Kulikuwa na Carlton, akona ngojea hapa Carlton. Anasema eagerly waiting. Finally, hope hajaenda kulala. Nimechelewa sana by the way. Kulikuwa na issue ya mtoi, mtoi ana story mob, msijali. Ni uzazi mingi. Alafu Vinia kwa na wait pia, nikaanza na mimi hapa hivi, kasema in a few minutes. Nifaa kuanza kama 1 hour ago, alafu mtoi akaanza kulia, story fulani. So kuna hapa hivi, kuna Vic, Vincent tena asema great. Kuna Muli Daniel, nimeingia kwa Kira Ai na kalamu leo. Leo ni YouTube by the way, Daniel, ni YouTube tu. Nakutumia notes, hakuna kalamu, utaandika tu notes zingine. Nakutumia. So kuna hii Altase interesting. Alafu kuna Richard asema, "Vipi Albo, hope weekend coming along okay." Daniel leo tena anasema, "Nimeingia na kalamu na kitabu leo." Ni YouTube tu, by the way, ni YouTube. Michael, "Vipi Albo?" Hapa ni masalamu tu, nile tukianzaanza, by the way. Alafu kuna hapa hivi Michael, "Vipi, ndio kuingia Man Cave na kalamu na karatasi. I hope you've been great." Oh, hakuna swali yoyote, so hii ni poa. Okay, Evergreen Don amesema evergreen content. Don anajua hizi vitu. Don anajua hizi vitu. Don kabisa. Qatar in the house. Na criticize Qatar na Qatar iko hapa. Naona niseme. Kuna Edmond Chege, ni aje bro? Masalamu hapa. Niko poa, niko poa by the way, niko poa. Naona. Hata niko mgonjwa mwezi jua. Nakuja kunywa madawa alafu nikuja kaa nimekakaa na kapoa. Alafu nisitupe mbao. Bro locked in. Sasa hizi masalamu tu. Hivyo hivyo. So good to see you. Josh hapa amesema nini hapa? Ni aje Albo, niko tuned in. Unaona? Hapa nani? Joseph Kimani, modus operandi. Mo modus operandi. Ndio hiyo basi. Alafu Amo ni support sana. We are together Albo. Alafu kuna Derek Jenga, "Vipi Albo, first time kwa Man Cave, nimeishi Q time. Nimeishi Q time." Okay. Nataka kuelewa hiyo, imeni throw off kidogo. Nyaga Morris, "Share with us factors that can result to a YouTube page being shut down." Okay, naingia kwa hiyo. Watching live from the greatest town, greenest town. Oh, Kericho. Oh, my greenest town, Kericho, Kenya. Sasa, so, Virox mwenyewe, karibu wase. Please like and subscribe and get notification when more content is posted. So Nyaga Morris, sijui kama udu YouTube, hiyo ndio kusaidia kwanza. Ukipost video, when you're posting your video, ukienda YouTube, ile the page you go through before you post. Kama channel yangu ile ya kawaida iko na four sections. Ile usha post, isha upload, ishamaliza, kuna vitu na go through, alafu nasema ile ma requirements. Wanakuambia don't do this, do this, don't do this. Iko hapo, si ati kitu nasema ati hukusikia, I never heard of that. No, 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 no. Iko hapo, inasema very clearly. Provocative. I wish ningepiga screenshot. Ningepiga screenshot next time. Kaa kuna next time. At least nionyeshe. Kwa sababu kuna hiyo procedure, don't do this, do this, ni kampuni. YouTube ni platform ya Google. They are trying to sell ads. So wataka ile ucreate content ile iko ad friendly. Ad friendly ni kwa sababu kama if they're gonna share some profit with you, ile partnership, ile partners program, wataka wa run ads kwa content yako ile iko family friendly. Unaona? Isikuwe provocative, isi piss watu off, kitu kaa hiyo. So if you're doing some content ile iko weird kabisa against their policy, you'll be better off ukuwe na website yako alafu run video zako kwa private website ile unalipia. Sawa? Juu anything ikuwa ile too extreme itakatisia wasee wengi sana. Umeona sasa? That's why Nyaga Morris, unaona? Sasa. Hope hizi ni questions za YouTube. Next ni gani hapa hivi? Hii ni huyu ni msee wangu Virox. Hapa vile nani, mambo, niko na swali, tuseme income USA through tourism visa. Ndaongea juu hii vitu kidogo tu juu ya tourism. Natafuta tu question ya nini? Question ya YouTube. Ni poa kustick kwa topic. Ama tuanzie chini, tuanze na hapa hivi. Sema hivi, watching live from live form and clear Nairobi. Alafu kuna hapa hivi kuna Molly Daniel, "Can someone in the US apply a visiting visa on my behalf while I'm still in Kenya?" Molly, can someone in the US apply a visiting visa on my behalf while I'm still in Kenya? Mi sijui poa, I don't really know. Siwezi sema najua. But ni kama ni impossible. Watching from Ghetto Radio. Edgar Ogutu. Ghetto Radio ni gani hiyo? Okay, sawa. Alafu kuna Davis Financial. Financial iko hapa hivi. I'm on upper back seat. Can you talk about online hustle apart from YouTube channel monetization? So, wacha ni throw off kabisa tena. Sasa tuanzie hapa hivi ilikuwa kwanza. Hello, tuseme ni come US through tourism visa, alafu nitafute dem mmoja, alafu nimwambie a pretend, ajifanye mimi ni, ah, man, wacha kusema vitu kama hizo kwa nini? Wacha kusema vitu kama hizo. Ni husband wako so that nipe green card. Nikifanya hivyo itaweza ama ebu, niwachane nayo.
Acha nitoe comment yako. Msee wangu mazee, ini kuna vitu fanya tu hivi, angalia tu sheria, enda tu angalia tu sheria, angalia tu sheria ya US. Sema tu, "Okay, I'm going to look at the law. What does the law say?" Nasema nini state? Sijui kama niko out of focus ama inakata focus. Okay, iko poa. Oh. So ni hivi, nasema hivi, kuna vitu huwezi ongea kwa internet. Naona sasa ni musema that's nipatie namba ya simu. Hizo ni vitu za simu, kwa sababu hauwezi plan vile utaenda uibe kwa bank. Unaona sasa? Mishoni, I mean, hii ni the extreme example. Huwezi plan how you're gonna go, kwa sababu ukioa msee US na si msee halali, hiyo ni fraud, utaingia jela. By the way, ukidetect tu hivi utaingia jela, no questions asked. So mu advice msee, kama ni mishoni yako, by the way, ukuja hapa ujue aujaolewa, aujaoa Kenya na ama mliwachana na wife yako Kenya na umekuja hapa hivi, ama mwachana in the process, ni wa mtu mwingine uendelee hivyo hivyo. That's one of the ways kupata nini, one of the easiest way kupata ujue kuoa mtu. Umeona sasa? Lakini ukipanga yani kama premeditated something, hiyo si poa hivyo. Ukisema vitu kama hizo ni kama unajikatia, ni nia mbaya yani. Nishaongea, kuna video moja nisema hapa hivi kitambo last year, nikasema good faith ni poa kuwa na good faith. Suppose kuwa na argument na mtu, nisahau kuwasha lights, nisahau kuwasha lights by the way. Naona kuna darkness hapa, ni aje? Wacha niwashe lights haraka haraka. Kapoa, poleni poleni. Sahau kuwasha lights. Hata hii iko harsh sana. So usiplan vile utajifanyia kitu moja kujikatia kwa naona make you know your point maze. Sasa please don't do that. Hiyo ni WhatsApp, hiyo ni message ya nini ama on upper backseat, can you talk about online hustle apart from YouTube channel monetization? Sawa, kuna mingi sana by the way. Kama sahii ilikuwa the next segue. Suppose, okay, acha nitry kuisummarize haraka haraka juu swali ngapi zingine ziko hapa, acha tuone. Si mob sana at least, sawa. Ni hivi, ukisema on the YouTube channel, sawa, the first thing, kuna ile steps naweza summarize haraka haraka. Okay, umesema I want to start a YouTube channel, hauna clue kama watu wengi. Useme okay, naenda ni record na simu yangu. So una record na simu yako, una record TikTok, Instagram, whatever, alafu umeanza hivyo. So mi sijui, na I'm trying to learn how TikTok works. Instagram can't give up najua nishani shut down siku moja, sikubambika nao, but hii ni Facebook anyway. Facebook na Instagram ni kampuni moja. Au penda pesa sana, wanapenda pesa sana. Naelewa kwa nini huyu msee mwenyewe ni aliiba hiyo concept kwa mtu mwingine, so hiyo ogopa atanyang'anywa, atakuwa irrelevant, so lazima a keep up. He will pay money to keep himself relevant. So naelewa hiyo story, lakini ni hivi, ukianza YouTube channel si lazima ukuwe na subscribers ndio umake do. Actually, people make more money apart from subscriber. Mona nikuulize swali leo ile, what's more important? Kuna threshold. Ukianza YouTube hivi, the first you need to have 1000 subscribers, hiyo ndio minimum subscribers, alafu 4000 watch hours. Sawa, 4000 watch hours, they seem like a lot. It is a lot, by the way, especially kama you're trying to figure out how to do YouTube. Itakusumbua kufika huko hivyo, lakini usifikirie ni kama hiyo ndio the end goal. Fikiria tu nile sema let me, kwa sababu huwezi post video moja vile watu wengi hufikiria. Ni kama hii microwave society, una post video kama tatu alafu nashinda mbona hujakuwa na 1000 subscribers. Kumbuka there's two aspects. Maybe YouTube itakujua uko consistent. Musema ukianza YouTube, afadhali useme hivi, jiwekee target, I will post a video every Sunday. So hizo ni four videos a month. That's better than randomly na post Tuesday, nasahau Wednesday, nimesahau hiyo story, niko busy, alafu Thursday. Make video, intentional video, post every Sunday, show up at the same time every single day, kwa sababu sasa unapatia algorithm product ile inakuwa na predictable na wewe, kwa sababu inaangalia who are your audience, how are you reaching out to your audience. Kwa sababu hiyo ni kama nini, algorithm ni machine learning, ina learn how you do things. That's the whole idea of ina learn. So how do you do your things? How often do you post? Umeona hivyo sasa? Sasa okay, I'm posting this video at what time? Una flow na hiyo story polepole tu hivyo hivyo. So consistency, ukishakuwa na hiyo consistency, suppose umekuwa na 1000 subscribers, then now kasa vile muongejua vitu, nasema musema naweza taka kudo review, YouTube review, lakini market yangu wase wanawatch video ni wase watabuy vitu? I don't think so. Mi sitaki kutumia watu. I'm better off nianze channel ingine ya review, Sisikie Maisha States. Maisha States ni ile tu once in a while, zile vitu za kuwa relevant kwa wase wa hapa hivi. Sasa tuseme kama last week nitoa hii lens. Hii lens ni fuck one box, ni lens yangu sasa. Unaona hii lens? Hii lens before ni buy ni kama ni manual focus. So inataka msako na skill kiasi. So if I unbox it, yeah, nishai unbox, nisha make video, but hii ni video ya Maisha States kweli? Hapana. Itakuwa appropriate unless somebody asks me, then namwambia, oh, by the way, enda kwa ile channel yangu ingine kuna unboxing video ya hii na hii utaiona. Alafu if you have many questions, ita create ile baseline. So naanzanga hivyo. Lakini kuna ile affiliate marketing. Hata nimeanza kuona TikTok iko naye. You can go to TikTok, upromote kitu. Kama tuseme you promote this lens in TikTok. Every time somebody clicks on TikTok, what inaitwa TikTok nini? Inaitwa TikTok shop. TikTok shop. Alafu anunue hiyo kitu through your influence, unapewa commission. Sawa? That's how people make money kwa social media, for example, side hustle. Si ile YouTube AdSense, hiyo si do mob sana by the way. Sababu they are the ones making money, si wewe. Au ndio wamekupatia platform. So hawezi kupatia kila kitu. So inaanzia hapo hivyo sasa. So tafuta ma affiliate marketing links. Unatumia hizo ku go to where you want to be. Sasa hiyo ni David Financial. Alafu labda unaweza kuwa na ile unauza kama kasa vile Mungu ana edit video. Suppose nikishoot video na flat profile, which I haven't started doing yet. Sababu hizi camera ziko poa anyway. Hii si video serious sana. Nikisema naingia ile mambo ya flat profile alafu na color grade, I can start selling LUTs, hizo LUTs za video. Ukiuza digital product, you'll make more money than AdSense. Sasa kwa sababu sema kama sasa kuna mademo fanyanga OnlyFans, ni OnlyFans, ile ya kuandede kwa private club na kila kitu. Ubaya ni ile it looks like it's a fancy thing. Juu mademo hupenda vitu rahisi rahisi, for example. But the truth ni ile OnlyFans, ukiangalia hiyo nini yake ile average, the average income ya OnlyFans dem ako huko hivyo ni kama $100 a month, which means it's a waste of time to show off your body for 100. Afadhali uko tu upatie watu Instagram sare alafu uuze kitu. Umeona sasa kama product ingine fulani hivi. Even as a McDo, you make more money ukiuza vitu through social media than AdSense. Sababu kumbuka, the people who get the bulk of the money ni YouTube, si wewe. Unless wewe ni Mr Beast, ndio ile uko na subscriber wengi. Yani averagely, tuseme kama uko na tuseme 10,000 subscribers, averagely ni kama so mbili hivi. Average, nasema tu average, depends na niche yako ni gani. Kama uko na 100,000, hapo iza kwa average tu ile average bado iza kwa labda 100,000 get kama tuseme 1000 a month. Kama uko na 1 million subscribers, averagely ni 10,000. That's how you make from YouTube ile AdSense. So Mr Beast akona sijui ni 50 million. So yeye labda ni 1 million average per month ama 2 million, kitu kama hiyo. It depends na niche yako ni gani, kwa sababu kuna zile zina pay more, zina pay less. That's what matters, monetization. So that you can make money on social media, but ni hustle like every other business, like every other business. I don't think it's easy. Sababu if it was that easy, then everybody will be doing it. Lazima ujicommit, sababu ni business. You have to build your business. That's what mimi more focus mostly na trucking than even YouTube. Kwa nini? Sababu trucking iko set up already. All I gotta do ni amke Monday morning, ni drive truck, nirudi jioni. Niwatumie ile receipt yao, invoice. Wa calculate Friday, wanitumie pesa yangu. Hivyo tu, ni rahisi. YouTube husema let me use it as a platform kuinform wase na pia kukeep in touch na pia people, some people are actually na I'm learning from you guys, a lot of you by the way. Any improvement kwa channel ukiona kuna msee ameniambia, si mimi, hiyo si mimi by the way. I swear si mimi. Hata hiyo mambo idea ya live stream nilipewa na mtu, fanya live stream ndio ujue uongee na watu, kusema sawa, I'll do it. Unaona? So si cheap by the way. So ukituangalia, what do I pay for? Mulipia editing software, mulipia hii StreamYard. I can pay for so many things, but I don't want to na budget fulani. Mulipia ile Canva. Unaona? Kuna vitu nalipia zile unajua I will need them, but sitaki kuenda over budget sababu the most important thing kwa business ni kumake profit, si kununua vitu ama kuhire employees if you don't need to. Huwezi hire employee na ile assumption ati maybe one day I'll make money. Hii kwangu inafanya job poa sana. Alafu ni kubring wasee ma guests. Mwambia tu wife tukam na wewe guest, alafu ndio nione sample how to ananiambia sawa sawa. Alafu naangalia live stream, naangalia hivi simuoni ndani, amelala already, anaamka kaa ishaisha. Umeona sasa? So labda ndakuwa tu ile I have to go find somebody alafu ni muinterview ile face to face. Itakuwa easier hivyo. Alafu kama maybe pre-recorded. Kama hizo ingia na live pia tutajaribu. But si kila mtu ako na internet na mimi sina nini mobile internet. Labda wakama hapa na hapa kama weekend kwa watu hapa hivi hawai kwa ina mess. Anyway, Hiyo ndio ya YouTube channel monetization. Nimegusia tu, by the way. Naweza go deeper nayo, lakini hopefully. Aya, hapa ni nani ilikuwa nani? Nilisema Edgar Ogutu watching from Ghetto Radio. Sijui anafanya kazi Ghetto Radio, hata ni radio station hiyo, si ndio? Can someone apply in the US, apply a visiting visa on my behalf while I'm still in Kenya? I don't think so. I don't think so. Maybe kama ni company big, maybe. I don't know. Uliza Owen. Owen anaweza kuwa anajua vitu yupo get search. Ungenitumia message alafu nitafute. But I don't think so. Mara mingi kwa vitu za kuja America, they want the person where mwenyewe show up. Kama ni company na kurepresent, lazima ikuwe very reputable company. Sababu hiyo ndio shida, by the way. Shida ni ile so nilitaka, "Hey Albo, so nipatie job ni kuendesha truck nini US." Naambia mazee, "Okay, sawa, I would love to nitoe wase Kenya ni bring hapa hivi, but I don't know how much that will cost. But mimi I'm trying to build my business. So is it worth it nitoe mtu Kenya na kuna wasee hapa hivyo nangojea job?" Umeona sasa? I have employees right now. Ngoja ningoje msaa apate visa and hiyo ni kama a waste of my resources. Ni better off ni hire mtu yuko hapa. That's the same argument they have. So muambia wasee, wewe jitoe Kenya, jilete karibu na proximity, kuja karibu na mahali proximity, mahali utapata opportunities za open up. Then tafuta hiyo job, utaipata, itakuwa easier hivyo. Sasa hiyo ni kwa Muli. I don't, labda ni siko sure, ndauliza. Watching live from, oh, hiyo nishaenda hapo hivyo from Nairobi. Hapo ilikuwa nani? Next ilikuwa don't be one that tips your hand before the deck has been stacked. Keep it on the low, bro. Nani amjibu? I think nimesema ile usiongee mambo ya kuoa kwa mtandao. Watu fanya hivyo, kuja uoe mtu, by the way. Hata ukioa mtu, okay, sasa nikigusia kidogo, nimepita hii. Hebu niko wapi hapa hivi? Vipi Albo, keep doing what you're doing. Kila siku I learn something new from your content. Hii ni real life university 101. Oh, thank you. Hiyo ni feedback. At least naona watu wana learn, ni poa hivyo, ni poa sana so I can learn something. Sababu hiyo ndio goal yangu. Msema I want to teach somebody. When I learn something naiandika chini, sema how kuna vitu nimelearn last week but sijazi understand poa kuja kushare, but zitakam tu eventually, nitazishare nikishazishikanisha poa kabisa, because I'm always reading, I'm always learning new things. Musema hawezi outsmart learning in this world. There's always something to learn in this world as long as you live. Not everybody knows everything. Everything yonga detailed in their way. Unaona? So ndio hiyo sasa ile ka una learn something that's really good. I really appreciate the feedback. So next ni wapi hapa hivi? Don't be one that tips your hand before the deck has been stacked. Keep it on the low, bro. Ndio inamaanisha hivyo. Okay, wacha nitry kuinterpret. Virox mazee, kizungu mingi wacha bana. Unajua Virox ako na sijui master's degree in engineering. Tuongee tu lugha ya kawaida. Nikawa una dip, unaona ile your hand to the deck before you stack it up. Ni kama seme uza collab kuna, okay, anyway, ata explain ifungue. Mimi naelewa, but you're dipping before uanze kuibuild. Ni kama uko na kisima umechimba, ujichimba all the way ina maji vizuri, alafu na kuchota hiyo maji, kitu kaa hiyo. Sasa so Muli Daniel, you can get an invitation from your child if he or she is a citizen of the United States. Oh, hivyo kanamaanisha hivyo. Okay. Yeah, your child can invite you. Invite. Akasema nini? Can someone in the US apply a visiting visa? Akanamaanisha hivyo. Asema hivi, can someone apply a visiting visa on your behalf while I'm still in Kenya? Akanamaanisha hivyo. Okay, sijui, labda mimi nilisahau hiyo. Ongea Kiswahili bana. Sikuelewa, but ameshapata answer hapa hivi. Amesema hivi, he or she can invite you. Kama ni hiyo inamaanisha kuinvite on your behalf. Unaona? Unajua so ongea kizungu different Kenya. Ile ina understand. So ongea a little bit different. Kui understand ile vile unasema kabisa, labda imeni throw off by the way kidogo. Kama kuna mtu ata kuinvite, inasema on your behalf, ile somebody is giving you on your behalf. Yeah, kama ni mtoi, relatives. Wasaniambia Albo niandikie barua. Itakuwa utaenda kama unaenda kuprove you're already guilty, unaenda kuprove kama uko innocent, itakuwa mlima kubwa ya kufly over. So sawa, next. My questions on the immigration mostly. Silent follow up hivi. Following Repi liko silent. Atakam tu. Kitoi the fifth. Niandike job ya trucks. Ndio nasema hivyo Kitoi, I can't mazee. Si ati kwa ubaya ati sitaki kupatia. Ni ile hiyo hustle yangu. Yani hii focus iko kweli labda sijui. Naona kama focus iko off. Hii kamera mazee.
Sijui. Hii ni throw off sana siku hizi. Ama natoa hiyo filter na kama iko off kiasi. Inakuanga hivi nini, ukikuwa na mahitaji, ukuwa na siwezi kuandika job. How? Naona how? Kwa sababu as much as mimi kuandika job, mi niko limited. Niko na tu requirements zangu ni hivi. Before niandike msee job lazima kuwe na social security number. Hiyo ni number one. Ndio ile ni report whatever I'm paying them kwa gava. Alafu lazima kuwe na two forms of IDs na kuwe na driver's license. Alafu ni run jina yake kwa insurance kama ana any bad records. Akiwa sawa, akishapita hizo matest zote hizo pre-employment check, alafu nimpatie job. Nikimpatia job na sijam ile pre check itakuwa shida kwa sababu I'll get myself in trouble. Umeona sasa? Na is it worth it? Is it worth it ni sacrifice one person for the whole business? Hapana. Mufid watoi wangu na hiyo kampuni. So Kitoi the fifth, you have to come here. Lazima ukuwe hapa hivi. Wewe mwenyewe ukuwe hapa ndio upate job. There's no way. If you're visiting, hata huwezi pata license by the way. Wewe ni mgeni, umekam kutembea. So kuna watu kuja hapa kama wageni alafu wana convert, wanachukua ile change of status. Hiyo pia ni process. Yani the government has to allow you to live and work in America. Hiyo ni the first obstacle. Ukipita hiyo through, everything falls in place. Umeona sasa? So kuandika job, hata ukisemaje, hata even if you beat the wall a couple of times, hata kwangu nakwambia tu directly, itakuwa tu kama I will spend too much money than nitakuwa nime waste do more than even ni hire tu mtu yuko hapa already. Umeona sasa? Kwa sababu si mambo ya gava, hiyo ndio hurdle. Same thing, if you want to come to Kenya ufanye kazi kama Kenya, lazima gava ikuallow as a foreigner kuja kufanya kazi Kenya. Ndio hauna ID ya Kenya, lazima uko na ile work permit uapply ndio upite. Same thing. Umeona sasa? So hapo kusema ya pili umesema nini hivi? Niandike job. Hii ameandika, ameemphasize mara ya pili. Anaona kama akirepeat sana 2 3 4 times nasikia. Nasikia, lakini ndio nakwambia hivyo, nakwambia lazima upite kwa gava kwanza. Watch it, lazima upite pita kwa gava. Gava ikuallow. If the government allows you to live and work, hakuna barrier by the way. So the first thing you should be thinking before you ask for a job. Hii si kama ile ma agency. Of course kuna ma agencies zina one of the market iko very high demand ni nursing. So kuna ma agency nimegundua hata juzi juzi, they can bring you from Kenya kuleta hapo kufanya job through agency. But hii ni nursing. Nursing iko na very high demand. Trucking iko na very high demand, but they have to train you. So hiyo cost ya kutraining hiyo ndio I think a big company can pull that, lakini sisi tuko hapa chini bado. Hatujafika mbali sana. Umeona? Ndio nataka kubuild business bado. So Kitoi the fifth, kumbuka hivyo. You have to live, the government has to allow you to live and work in America before you even, hata before conversation ya kukaa hapa ianze. So figure out how do you do that. Mu recommend bado, if you want more information in immigration, Kenyan American Home. Sawa, jina Owen. Owen ako na more information huko. Ukienda watch vitu video zake tu polepole, zile free. Ako na ile paid pia, but watch zile free, ako na information. Ama akuja live, akuwa live, mtafute umuulize swali atakujibu kwa sababu you take time, ame structure hiyo nini, nitwaje? Ako na ma video about hizo topic. Government has to allow you to live and work in America. That's the minimum requirement before hata uongejwe job yoyote. Sasa hapo hivyo. So next ni gani hapa hivi? It's a bold Sunday. Anasema kwa silence yako bold. Sawa, Josh Maish Mwas. Vipi Albo, I learn a lot from you. Thank you, sir. Na appreciate feedback by the way. Appreciate feedback. Anasema nini next? I watch every video you post and they are helpful to me. Na understand. Ile ya kwanza ile make very uneasy. Kuna moja niko very sleepy. Hiyo fog iko inaniingisha kwa akili, sijui kwa nini. But anyway, ilipita hiyo. So hapa hivi ni gani? Matthew Gadongo, tuko ndani. Appreciate. Tutamaliza ma comments leo. So ndani naingia nikae wapi? Kaa hapo nini front row, mbele kabisa. Front row. Sasa kuna DJ Pini 254, najua ni nani. Vepe vepe Albo. Na unaweza kuwa unajua company ya trucking enye uchukua people from outside the USA. I'm yet to find out, but it has to be a really big company. Kama kuna problem, kwa sababu unajua mara mingi America kuna so many rich people, I mean so very few rich people, watu middle class ndio supposed to be mengi, wengi, lakini watu low income ni wengi sana, especially kwa African American neighborhood. So before they look abroad kuchukua mtu, wataanza na African American neighborhoods, ila watanga mageto wachukue wase huku kama wa train ni cheaper kwa sababu they get benefits.
Internationally, unless wapewe incentive na gava, ikwangi that easy, by the way. That's the only issue. Is kuwa hard kidogo for international. I think the way I think, siko sure kabisa. Umeona sasa? So nini ingine hapa? Kuna hii ni iza kwa kampuni moja mju inachukua madriver itwanga Prime, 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 but sijui kama wako na international program. Lazima ujitetee. Labda tu contact, wa contact wakwambie ni information, angalia information, sababu nasema hivyo, nasema sijui, siko sure, alafu maybe kuna kampuni imeanza hiyo kitu jana na sikuwa najua, unaona? But ni trucking, lazima they have to train you. So angalianga, is it possible, can I use Kenyan driver license? Kitoi wa fifth, wewe ni mgeni hapa naona. You can't si drive the wrong side of the road according to America. Yani kuna so many things you have to learn. Hata mimi niliingia shule, mimi nikuja hapa na ile BCE, ile itongaje hapa, class B, na bado niliingia shule. Hata ni disregard kabisa, nikaanza fresh kila kitu. Hata gari ndogo nikaingia shule tena. I don't think so. Wewe ni mgeni labda, Kitoi the fifth, wewe ni mgeni labda ujui, hujawatch video kadhaa. Tusha address hizi vitu before. Having lived in Minnesota, can you regard it as a sanctuary state considering the factors of security, opportunities, getting pulled over? Kemboi. So Nyaga Morris, Minnesota, it's not yet a sanctuary state, but they're trying to make it one. Sijui kama itapita, sijui kama ni hii house session, but it's coming. Hii lens inanisumbua. Sijui nitoa hii filter. Poleni wasee bana. Sijui kama naweza ifikia. Ah, inakataa. Iko dark kidogo. Ningeangalia mapema. Watu kuja hapa wengi sana. At least iko poa sahi, sijui. Ni ile filter. Ni ya outdoor, si ya indoor. Nimemess kidogo hata sijui. Maybe, hope iko poa. So Minnesota inafaa kuwa sanctuary. Kuna house na senate pia. Every state kuna ile federal level, kuna house na senate, alafu kuna each state kuna house na senate. So ame propose they will make it a sanctuary city. So hapa hivi ni iko na watu wengi ni mademocrat hapa. Nimemess nini tena? Aki ya nani? Hapo. So nilizoom in. Ndaangalia. So in terms of kuishi hapa hivi, it's a very good state. Hapa hivi. Musema hivyo. Kama unaweza deal na cold, that's it. Cold, but si ati uko nje kila siku. Kwa nyumba, kwa gari, kuna heat kila kitu. Lakini haina watu wengi sana. So I think you can build a life hapa hivi. Asema ni kama one of the best states to raise a family. Nifanya nini by the way? Nikaa nimeharibu camera. Anyway, tutaona, tushaendelea tu. Ningefanya nini mapema. So inakuanga hivyo, ni kama, wazee. Hii ni baya leo. So sawa, hopefully hata tuachane naye tu, too late. Ningeanza mapema. Ni vile live stream. So nini hapa hivi, they are trying to make it a sanctuary state, sanctuary city, sanctuary state. Ile ukuja hapa hivi kama una makaratasi, upewe work permit na upewe driver's license. So you can be able to drive na ulipe insurance, taxes, kila kitu. They're trying to. Last time, 2 years, ilikuwa, I think the Senate ilikuwa Republicans, House ilikuwa Democrats. But I think wali win seat moja watu wa Democrats. So this year, this session iko na the whole from governor ni Democrat, House ni Democrat, kuna the whole Democrat wana run kila kitu, all this level, the of government. So inaweza pita this year. Kama vile last year wali make nini, ku smoke weed ilikuwa legal last week. Last year, I'm sorry, last year August ilipita. So hiyo ndio the next thing I think on the agenda. Wataki ku sanctuary city. So ukuja hapa hivi kawa ni Kemboi, utapewa DL. It's coming, mi najua itakuja. Au hapa itakuja. See, no doubt itakuja. Au fanya vitu kama hizo. Ni watu wa different wako hapa hivi. Niko ndani kama kawaida, Kikuyu boy. Alafu next ni gani? Hizi maswali ziko all over. Hello Abo, could you please consider giving us a tour of Allianz Field, home of the Minnesota United? We'll appreciate a lot. So Kevin Kipto, to be honest, I did that already. Niko na video already. Lakini nilikuwa outside. Mufanya hivi, nikiingia kwa site nasema okay, naangalia kama niko allowed kufly drone. So nilifly drone kwanza. Kumaliza kufly drone, kuingia ndani wakaniambia, "No, no, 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 we are not open for kama ile walk-in right now. Kuja siku fulani." Ukasema okay, well, ile ilikuwa administrative imefungwa hiyo siku. So Calvin Kipto, if you want, Nitumie WhatsApp na kutumia ka sample video vile inakaa ya drone tu ile outside, but ndani sijaingia bado. Niliingia ndani kitambo na video moja, one of my old channels wakibuild, kwa sababu nilifanya kazi kwa hiyo place by the way before I build. Mfanya kazi kwa all construction sites za major projects, all of them. So the tour is coming up. Wakifungua anytime, ndaangalia kama Monday, Tuesday, one of these weeks kama amefungua. Kama siko job ndakimbia hivi few hours to maybe half an hour nitembea na camera kama wataniallow. Hivyo hivyo. Kuna kamera nataka kununua ingine inaitwa DJI Osmo 3, ni ndogo hivi, ni poa kuvlog nayo, lakini ubaya iko available na pia sina pesa sahi. I'm holding on tight kwa pesa kwa sababu gari moja pekee ndio run, gari moja, si gari zote tatu. So sitaki kumaliza pesa ya business. But nikibuy hiyo camera I'll be going places easily. Sababu hata unashikilia tu hivi ni very small. But if you want the drone footage, Calvin Kipto, niambie nakutumia kwa WhatsApp. Niko nazo already. But ndani ile interior sijapata nafasi bado. Wamefunga siku hiyo. It was too cold anyway. Hata singeingia ndani. Sasa ndio swali yako. Hivi ndio waswali uliza by the way. Wanauliza tupeleke hapa. What about the military? Can they allow someone outside the US to join them? I think so. See, okay, I can't really comment, but muju wa military, since not a lot of people want to join the military, ukiingia na military utapewa kila kitu. Kuna mtu najua alipewa mpaka makaratasi, utapewa kila kitu by the way na military. Kwa sababu they will never have you fight for America kama una makaratasi ya America. Umeona sasa ina make sense hivyo. Alafu vipi Albo ndio naingia. So swali zimeisha za immigration. So anything else? No, live stream inaisha mapema, itakuwa 1 hour. Ama ni recap ile YouTube. Anything else? Zimeisha maswali haraka haraka. At least na feel comfortable sasa. Siacha mtu nje. Itakuwa the quickest live stream ever. Topic ya leo ilikuwa hii by the way. This was today's topic. Ilikuwa hapa hivi. Ilikuwa 5 quick tips ya kuanza YouTube. Ndio hivyo. Kama kawaida, if you want this hii PowerPoint na kutumia. Mgudu wase upenda kuona hizo notes. Identify your niche, targeted audience, create high quality content, optimize your channel, engage with your audience, and promote your channel. Umeona? So hapa ameniambia niongee juu ya, okay, acha nibadilishe. Don amesema niongee juu ya faceless channels. Kama uko na resources and you know what you're doing and you keep up to date, anza faceless channel. Umeona sasa ile anajua wife yangu yudu faceless channel kadhaa, lakini hazijawahi hit juu niche yake ilikuwa relevant siku ya pandemic. Umeona sasa ile kama walikuwa na idea fulani because all the kids were home during the pandemic. Unachukua book na book gani leo hapa? Sitaki kutumia hizi za kawaida. Okay, tuseme kama hii ni book, hii ni book. Unachukua book hivi, hii ni book, alafu unaisoma. So iko hivi, you read the book in the screen. Kuna pen hapa hivi, hii ni notebook yangu. Hii ni one of the faceless. For example, kama hii, nachukua hii. So unasoma, unaweka camera overhead, camera inakuja hivi overhead. Alafu unasoma, sema okay, the itsy bitsy spider went up the whatever water spout. Down came the rain and washed the spider away. The itsy bitsy, hivyo hivyo unasoma book ya hii children's book. Hii ni one of the faceless channels. You just read a book on hizo za nursery online. Ilikuwa more appropriate siku ya pandemic, but after the pandemic au grow sana juu vitu zime move on, unaona? So hiyo ndio one of the things. Ama useme you're looking for wale hizi ma, okay, kuna hizi ma public records za police wanaua mtu, for example, ile kama black man was killed in Alabama 2 years ago. Hiyo ni public record. If you know where to get it, you can get it, alafu kuwe nayo we upload, but lazima umake sure iko relevant, ile we optimize. Ikuwe ni kama is it making you money or not? Mi sijui, but mimi ni old school. Musema niko na truck, iko na loan, ndio hii job hapa hivi na ndio hii pesa at the other end. Very simple. Faceless channel nilijaribu pia, in a way haikuenda mbali sana. Ni very, yani hiyo gonna change, lazima ukuwe very dynamic na faceless challenge. Ile tukiongea tu down juu ya nini. I know how that works, but si recommend kwa mtu anaanza anza, itakuwa very frustrating kwa sababu unaweza enda 2-3 years hujamake do bado, then one time bahati breakthrough. The easiest channel to make ni ile wewe mwenyewe ndio brand. People see your eyes, your face, ile senses. People tend to relate to people. That's what kule ile sijui za rain noises, white noise ziliisha zote. Unaona, ziliisha kabisa. Rain noises, they used to be there, zikaisha kabisa juu ilikuwa irrelevant. Unaona, after some time.
Everybody was home, now everybody's working. Ituasha kama ile ngoma ile ya te terere te te tirere tirere, si imekufa siku hizi? Juu sahii yani things that could make you die, ile sijui nini funeral service ya sijui ni Ghana ama ni wapi. You can work, but ni kama you change haraka sana. Lazima ukuwe una keep up to date na kila kitu. You know what's happening around you every single time. Ita work speedy speedy. So sawa, done. Unless you know more, nitumie to notes alafu niongee. I mean, okay, like saa hii niko Kenya, how can I reach them? Military. Kuna base ya American, kuna base ya American. Enda tu kwa www.usarmy.com, alafu I mean itonga US Army, kama ni Army, Air Force. I don't have all the information, but you could try. Siwezi we jaribu tu, jaribu search. I don't know the links. Mi sijui nitakwambiaje kwa sababu mi si recruiter. Au unajua ukienda kwa mall fulani hivi, wako na ofisi yao pale, kuna recruitment office. They get out and talk to people sometimes. Ile una recruit tu kwa streets. Umeona sasa? Kwa sababu not everybody wants to be in the military. So wako na mashift. Unapata every Monday a group ina come ina recruit, Tuesday na recruit, Wednesday hivyo hivyo. So I don't know how that works, but I'm pretty sure there's a way. Ile nikisema nakutafutia, labda unitumie unikumbushe kama niko kwa computer, sababu nitoka hii live stream hivi nakimbia naenda kubuy groceries, alafu tuweke watoi ready for school tomorrow. Story mob inaingiana. Hii ndio slot nimepewa tu sahi sahi, but there's a way you can reach them. Na ule best yangu la military bado hajakuwa available. Yo, pia, ni mechanic pia yoga anasaidia wasee, ana fix magari leo the whole day Sunday na pia saa tu. So kumpata ni kama weekday na mimi niko job, so tunapitana unless ni holiday hivi ama nimtafute ni mali yuko, but haizi ingia kwa interview kama ni mchafu na ako nini repairs. Sasa there should be a way. Anybody kama mtu anajua kuapply military aniambie. Kuna saa kadhaa anajua, lakini sijui ni reach out nao niambie. Sawa, next nini? I'll come. Who did you work out things in the COVID pandemic? Juu everything was closed. I'll come. Mi nilikuwa essential worker. Tulikuwa tunafanya kazi, sijui stream iko aje, stream inakaa iko weird kidogo, nalemewa, sijui kama iko poa, but niko na recording. Naona stream ina suffer hapa, ni wifi, sioni poa, ama ni hii simu. Na pia na monitor stream pia at the same time. I don't know. Niko poa, si niko clear? Naona kama siko clear sana kwa stream. Niko na monitor hapa ya screen. So I'll come nasema hivi in case niko na recording though. Tulikuwa tunakuwa considered essential workers sisi watu wa trucking during the pandemic. So tulikuwa tunaenda job auongee na mtu. Hata hiyo imekuwa system sababu nikienda job siku hizi mtu mia app. Man, screen inakaa vibaya, sijui stream inakaaje. Niangalie strength ama nini. Haikai poa sana. Niko clear? Niambieni kama stream iko poa. Imekuwa poa sahi, imekuwa poa. Sawa. So nini, siku ya pandemic watu ma truck driver, construction, tulikuwa tunakuwa essential workers. So kama if you need to sign a document, wameziweka mahali hapo, unaambiwa take one at a time. Ukitoa hapa unaisign, unaiweka hapa kando, ama unakaa nayo alafu unakaa tu nayo alafu unapiga picha, unatuma hiyo copy kwa ofisi. That's how we were considered essential workers, essential. So mi nimekido mob sana siku ya pandemic, watu wamekaa home. Essential worker, what do you do? Naona I was very privileged to make a lot of money. Nilibuy truck yangu siku during the pandemic. Hiyo ndio weird hii story. Kwa sababu nalialia, mi nafurahi furahi tu hapa kama Warren Buffett. Jill Mana, huyu ni YouTuber, eh? Jill Mana YouTuber, vipi? I'm talking about YouTube today. Good stuff, Albo. My question is out of the content though. Question is out of content though. I hope utanijibu. Do you think a green card winner joining the military just after getting to the US is a good move? Now, mimi personally, if you ask me personally, not a good idea. You don't need to. Wachia wale sana makaratasi wachukue green card. But if you have a green card, like so many doors are open, you don't even need to go to the military. But if you want to, I know people who've done that already. Wanakuja hapo wanaingia military. Ni yani, it depends on your threshold. Musema, I mean, there's so many things you can do. So many things. Yani, I'm not, military ni poa pia. It's a very good career, by the way. Ukianza umeanza, utakuwa always na hiyo career itakufollow. It's a very good resume if you serve in the military. Lakini kama kuna green card, you've opened up all the gates already. All the gates are open. So why do you want to limit yourself again? Wachia mtu Ule seme amekuja hapa kama student F1 and they want to join the military so they can get a green card. Wacha wafanye hivyo. But you, if you have a green card, advisable, angalia options zako, study your options first before you go to the military. Just study your options. You'll be surprised you have so many options you won't even need to, unless you really want to, unless it's your thing. So unajua kile muogopa na military ile utaenda kwa war alafu uliwe, alafu story yako ishe hivyo. Ulikama green card au hujakuwa raia, boom. Hiyo ni mimi, hiyo ni my personal. You see, you don't have to listen to what I have to say. My personal perspective, I don't think it's worth it. Mimi sasa, Jill Mana, very good YouTuber, very nice videos. Sijui kama kana make video. It's clear now. Yeah, it's clear. Na monitor. Niko na screen kadhaa, niko na screen moja ya live stream hapa, ingine ya camera B, camera A iko hapa. Camera A I can't see kwa sababu sina sophisticated machine. My wife is thinking of doing a podcast na mimi sijui topic itakuwa gani. Kama na suggestion ya topic, is marriage a scam? Andika hapo hivyo tu. Nimwambia I don't know what to talk about na yeye kwa sababu sio wakati tuna think very differently, tunaweza disagree, tuchapane mangumi. Aya, streaming is okay. I'm getting you clear. Oh, maybe labda ni mimi basi, my end. That's good. Aya, hapa ni nani hapa hivi? Very late but into it. Okay, sema stream iko sawa. So kuna kitu yoyote, maswali? Tumalize leo mapema mkalale ama vipi? Nikitaka kurepeat ile YouTube ilikuwa hivi. This was my topic today. Wale wako na aspiring YouTubers, ndio hiyo hapa hivyo. Nimeweka picha hapa ya, acha niweke clear kabisa ni gani ni hii. Nimeweka picha hapa hivi. Stream iko sawa sawa, maybe it was just me. So picha ndio hii hapa hivi. Ndio hii picha, hii track yangu ndio hii, track nyingine ndio hii. Hii ni picha niko na track ku jump start. Umeona? But anyway, hii ni picha. Five quick tips. Identify your niche. Target any question, any question, any question. Identify your niche ama niche ni French. And kuna kitu nimesahau tu, niche. Target your audience to discuss ile tu notes zangu. Create high quality content, optimize your content, engage your audience, promote your channel. Kuna maji leo, hata sije ona maji hapa. Hii place yonga cold sana. Inakuwa sick. Cold air. Hiyo ndio ilikuwa leo ile content. If you need this document, niambie. Nitafuta. Na question mbili zimekaa. Nasema, Buda Boss vipi? Topic: interracial marriage and why she chose a black man over white. Ni mimi mazee nikatu msupu sana. Linaangalia kasema, "Oh man, this is sent from God. This is God in flesh." That's a good topic. Actually, namwambia hivyo. Hiyo ni interracial marriage. Na kalamu tunaendekeza vitu haraka haraka. Nipatieni idea za podcast na wife. Mtoanishe. Nasema interracial, acha turudi hapo hivyo. Vic Waiganjo, Albo, unaweza piga short film scripted and all those nice shots and edits. Kama ya nini? Vic Waiganjo, short film. Na sijai work na watu wa film. I know how to film, but mutaka, I need some guidance. I need some mentor. Sija, any, I know how to shoot, but I don't know how to do I can do it in the guesswork ile from my own point of view, but mimi si, I'm not a professional, man. I can, kama ushaenda film school, nipatie ideas and I'll do it. So I know how to film. I know how to set up everything. Maybe naji underestimate. I don't know, but I know how to do the stream. I know exactly what to do. But short film, Vic ni the producer. No, I think so. So hii hapa hivi, hii topic ya sahii ndio hii imesemaje? Utaka ikue, hebu hii ni page poa. Video ideas. Hapa imeweza ipata. Nice clean page. Hakuna page hapa. Interracial marriage. Maybe hapa hivi. Niseme nasema nini? Interracial marriage and why she chose a black man, the blacker over white. I know why vile alisema, lakini story yake itakuwa ni uongo. Ni atawaambia ukweli. Naona. Mimi alinidanganya tu, ndio alinidanganya tu. Sasa kwa hiyo hapa hivi kwa short film, Unaweza piga short film scripted and all those nice shots and edits. Niambie, if your producer, niambie, what do you want me to do exactly? Kama skit niza, it's like I have the idea but sijai kaa chini nifanye. Unaona, niko na hizo shots, kuna kila idea. Sasa mimi mu think pre-production, nikiangalia film nasemaje, naangalia hiyo place kwanza, naisurvey, nasema ile watu wa movie fanya hivi, unaangalia hiyo, nasema ndaanzia hapa, move hapa, alafu niende hapa, alafu nirudi hivi. That's how I look at it in my mind though. Sijai kaa chini niseme I'm actually doing this right now. I need somebody ule ako na hiyo film skill tufanye pamoja. I need to be sharpened a little bit. Unaona, nikaribie Hollywood grade. Sasa okay, hi Albo. An idea that's overdue is how we can help our brothers and sisters who come over, have it hard, and don't know where to run to. We need a platform, some random act of kindness. I don't know what you mean by OCS. OCS na nani? OCS. Randomly. Hey, oh, shani nifungue Telegram. I was looking at it. Hata sijui. I'm learning OCS. I'm learning. I think uniambia nifanye nifungue Telegram. Kwa sababu WhatsApp itakuwa tu yani sijui group kuna wase wako serious, kuna wase wakwagi serious. Umeona? Kama sijui the last before Valentine's people were asking me for money. Hata si watu wako hapa, watu nakam tu watu wageni wana yani they see my number, they ask for money immediately. Hata siwajui, we've never had a relationship. Sasa nauliza mimi ni mtu aina gani? There's people who I know wako hapa sahi sahi tuko na hao, they need some financial help, but I know them, they've been around for a long time. Hao ndio watu tunapatia first priority. But if you're new, auko you not participate, I mean, it doesn't even make sense. I don't even know you. Hiyo ndio difference. I have to know you first. Kwani okay, kama say for example nilikuwa nimeenda kwa store, ilikuwa Wednesday evening, toka job, wife akaniambia, No, you have to go buy some chicken." Kwa nini? The kids don't feel well na wamuuliza unataka chicken. Sawa. We don't have any? No, we don't have it in the house. Okay, sawa. So gonna no, frozen chicken nuggets. Nikaenda kwa store, kwenda kwa store nikabuy chicken. On my way out hivi, some guy, African American old guy, maybe kama, I don't know, 75 year old, can be, "Oh, excuse me, my brother." I'm like, "Yeah, how you doing? Oh, do you have some change, like $20? Like, I'm trying to catch a bus to Minneapolis. I don't know how to get there." Nikaona, oh man, sikuwa na cash kabisa. Msema, mazee, I don't know what to do. Oh man, sema hii ni I usually mu prepare, sema acha nikae na at least some cash in hand in case somebody needs some money. So it's been a while, winter, so got to everybody go indoor to indoor to gari. Man, iliniuma, ikaniuma sana. Huyu ni msem black, aweza kaa hapa the whole night. Okay, it's not that cold, but the last time ni drop msem white na gari yangu, kama okay, sasa siwezi mpatia ride juu nakimbia home. Kama, "Can I get you an Uber?" Kasema, "Oh, but I have a bike." Ah man, kaambia okay, sawa. Hata sikuongea naye, nipaki tu kwa gari, nikakimbia kwa ATM, nikachukua do, nikamletea, nikampatia. Kumpatia tu hivi do hivi, alisimama akachukua bike akaanza kutafuta bali basi iko. Juu ilikuwa bado maybe 2 hours before basi ifungwe, ilikuwa kama 8 hivi. Basi ifungwa by 10, the last bus. Alifurahi sana. Umeona sasa? So msee kaa huyo ni genuinely. Mi nifundishwanga hivi, nifundishwa if you ever get rich, ever ever get rich, ever ever get rich, the number one thing you have to do when you reach is to give. Giving ndio number one. Unaona? Ukiwa na pesa you have to give. Jipat, yani it's your responsibility to give out. Sawa sawa, giving. So people need help. Like kuna msee fulani najua amekuwa mgonjwa for a while, he needs money. Sawa, okay, sina hata sasa sema, "Man, I wish I had money right now," sababu sometimes unaulizwa, but let that problem ya mtu mwingine, let it bother you. Yani ichukue hiyo mzigo, you're your brother's keeper, ini bother, unaona? Niseme okay, when I do get paid, ndaangalia msee first priority. Kwa nini? Sababu they actually need the help. Sawa. But msee amekuja tu, kuna name nasema kama sema, nikisema kama hii jina, kama seme pole nitumie example yako kama sahii hapa hivi amesemaje jina yake ndio hiyo hapa hivi, Kitoi wa fifth, natumia kama example. In the first time naona hii jina kwa chat. Si ati no offense, maybe umecomment before ama u like video, but kama hujai comment siko familiar na nini. It takes what it takes to have a long marriage. Okay, sawa, hiyo ni topic ingine, but anyway, in comment next. So kuna wase wana need help, genuinely need help. Sawa, genuinely need help. Wase kama hao, yani let it bother you that they need help. Usiseme tu walk away, kwa sababu if you say like, oh, the next guy will do it. Hapa ni place inaitwa Hopkins. Nilienda back to ile route zangu Hopkins. Sasa I used to live in this neighborhood, ni karibu na Minneapolis. Minneapolis iko tu north of Hopkins.
So if this guy needs help, na wase wengi hapa hivi ni weupe, msee mgani mweusi atakam kwa store saa hii at 8:30 p.m. aende ampatie do ni aende kupanda basi before 10 aende home? Sema na kuna kitu kaa hiyo. Nikaenda kwa bank nikatoa do, ala sijui kuna do ngapi huko, sema kama ni mbaya mbaya, nikatoa kamletea, kaambia, "Is this enough?" Nimpatia ka $40, chukua. Alitoka hapa kaenda kapanda basi. So why would I think that's somebody's problem? Ah, hapana, iliniuma. That's why I look, I think that's why Mungu anakuwa both semaje, unaniomba do, you have a problem. Hata sijui kwa nini. You never comment, we've never discussed anything. Najua kuna wase wengi wa watch wamenyamaza, kuna wale watch kwa TV hawezi comment, but ile if I'm familiar with you na kujua, alafu ganji ikuje, ndakukumbuka. Kwa nini? Because hiyo ni genuine case. I don't have unlimited funds. Niko na funds kiasi at some point. So sometimes huwa na pesa, sometimes uliza Virox X X, uliza Virox hapa hivi, X81 anajua hivi vile sio kana do job. Uko off nini, off season, job iko Monday, Tuesday. Kama Monday kuna job, Tuesday kunanyesha mvua, hakuna job. Wednesday zitakuwa too soft, tusiende job. But hii ni off season, ile tu they're trying to catch up ama wanaanza new project polepole. But ikifika March 15th hivi, officially construction season starts, inakaa hivyo full time. So hapo hivyo hata sitakuwa na time ya kubreathe, itakuwa tu ni job, job, dereva, dereva, job, job, kila kitu, yani everything ni ile ilitwaje, fast forward. Umeona gari yaharibika, usiku na manane una make sure imekuwa fixed before asubuhi. Kama sasa nataka make sure truck ziko poa kabisa. All the registration ya truck registration yote ina expire February. Hadi nimeshangaa hata gari zangu zina expire February, so I'm in trouble. So ile check ina come next hivi, first responsibility kupata license. Umeona sasa? So if I'm considering sema who asked me like about a month ago, ni huyu hapa hivi, nampatia first priority. At least I know you, tumeongea, nikupigia simu, vitu kama hizo. But ile tu Albo ni aje, cheza kama wewe, tuma hiyo do sahi sahi, alafu nasema okay, huyu ni nani huyu? Naangalia jina, naangalia comments, je, una hii jina before? Na try, ai, hata sijui. Cheza kama wewe okay, I don't know who this is. Sasa hata nikituma najuaje? Kuna wase by the way, kama mji naambia ukweli kabisa, kuna wase wa Nigeria au nitumie au nipigie simu kila siku, ni Nigerian number. Unajua wa Nigeria wako gaje, si kwa ubaya, kuna wale oga wa try kama kitu kama hiyo, muget hizo ma calls pia. So hizo tu nimezilenga tu, nimeziblock sababu najua hii si namba muangalia kama ni namba ya East Africa sawa, ama kama ni ya Nigeria, lakini mtu anaongea tu genuine, labda ni msee Mkenya kwa Nigeria. Kwa zile namba zile sijui vitu hata sielewi as it makes sense, anatumia video fulani, yani kitu I make sense kabisa, unaona lugha hata sielewi, kizungu moja muget hizo. By the way, inakam na hivyo utaget vitu filtered and filtered, haita make any sense. Anyway, hiyo ni part hiyo. So si ati kama if I have resources kidogo nda share na ule msee ana need help, but wale sikujui, unaniomba do, sijui ilikuwa Valentines, maybe watu wakataka pesa ya Valentines. So mimi ni mtu nimeoa na wife na tumie pesa ya Valentines, unaona? Hata bro simtumiangi do hivyo. Bro mumtumia hiyo tumia na kila mtu by the way. Akiniuliza hata niulizangi kila saa, once in a while. Nikisema tu ai mazee sijabonga na bro kama sijampiga kama 3 months hivi, namstua kidogo hivyo. Ndio hivyo bana. Pia na makuzo, unaona, kuna watu wengi sana. Yani life iko anyway, acha story mob haitaisha hii. Tuende kwa nini kwa hapa hivi mtu mgeni hapa Kitoi fifth. What it takes to have a long marriage. Hata mimi hata sijui by the way. Madem very unpredictable. Utafungua channel nao uweke mbele ya kamera. Okay, naongea Mungai Eve na Trevor. Kaa ni kweli. Okay, mimi sijui, nimeona hiyo yani imekuwa kwa trending kila saa. Kitoi fifth. If kama nikwambia hivi the advice yako on a serious note, acha jokes mingi. Ni hivi, kama wewe ni chali, chali number one, fanya hivi, tafuta pesa, tafuta pesa, have resources, kwa sababu wanawake au the first attraction au attracted to resources. Madem number one ni resources. Kuna so many biological factors about that. So if you have resources as a man, then una qualify ku marry a woman, a good woman. It's up to wewe. Ukiona if you ukisema wata kuoa dem yote tembea tembea ule ule msee tangani, nataka kusema sitaki kuwa so controversial. Kuna wale mademu unawajua wale wana tabia, alafu muoe useme I will convert her. You're kidding yourself. Madem hawakuanga na motivation ya kuchange by the way. They're never motivated to change kabisa, they never change. Kwa nini? Sababu demu unapata hata kama ameolewa na ako Instagram, bado you get kama 100 DMs a day. So Hiyo inawapatianga illusion ni kama they're still in the market. So ni ngumu kusema ati ni wako, but ukimu offer resources, ni musema oa dem ule anakupenda, si ule wewe unapenda. Alafu usiende na sura sana, kwa sababu sura hiyo fade away. Mademu wote kama ako 20, akifika 30 hivi, downhill. Hata Mwafrika maybe 45, sijui, but downhill. Yani nini okay, when you're marrying somebody like a woman, find qualities zile zitakuwa bado valid after 10 years. Unaona? Usioe sura, by the way. Kama kuna sura sawa, but usiende tu ile tu blindly. Ni kama investment. Don't invest on shallow things, invest on deeper things. Kitoi the fifth. No, wewe ni the fifth kwanza. Kuna the first, second, third, fourth, fifth. Familia yenyu kuna family trust. Ita kitoi. So tafuta pesa, kukuwa na resources. Your resources will attract some candidates. From candidates wa vet vizuri, vet them vizuri, alafu ndio uoe. Ukioa, chances kuincrease ile longevity ya marriage itawaki hivyo. Si perfection, by the way. Kumarry ni risk. It's like starting a business. You never know. Au madem, you never know. Na Instagram siku hizi na OnlyFans, oh, you never know. Watapata ile illusion. Na madem hawapenda illusion, hawapenda kudanganywa things are okay, don't worry about it, until kiumane, alafu inakuwa story. Alafu wanakuacha kubeba taa, unachukua half of your property, wana alimony. Okay, anyway, story mob. Tuongee story another video, another video. Sasa so tuko hapa, bro, I tried YouTube but the lack of engagement and viewer broke me. How do you keep up the energy and the ideas fresh considering the YouTube community is now into hyper Mr. Beast kind of video? Jill Mana, you're a very good creator. By the way, umsaitwa Jill Mana, kama mnataka kumsupport, enda msupport. Nini msupport, ako Tanzania, ndio aende kumake video mob. Mufanyanga hivi, okay, I'll be honest, kuna hiyo burnout ya YouTube. Like last week I felt a little bit of burnout. Sababu my kids are sick. I have to go to work. Like vitu yani things are piling up. Nasema, but the thing ni hivi, this is what I do. Siku hizi, every time I do a video, every single time, niko na kama I have like a, what do you call it? Like a workflow ya video. That's why I'm able to post every single day. Nisema this year, I'll post every single day until I can't do it anymore. Umeona sasa? Niko ile na hyper mode. Ni more stressful because I have three kids in the house with me. Hata I'll complain. "Daddy, all you do is do videos." Sababu kumbuka ukido videos, but jipatie ile regardless of subscribers. Hopefully, hope see, don't look at it as a source of income. Sababu YouTube income, YouTube you come baadaye. Ni kama ni a business. You anza yani you work for free for so long, then the check starts coming afterwards. Ni business. Ile kama anything that you, it's, yani you're building your own thing. Kama mimi trucking imeanza ilikuwa lini? Tuseme tu miaka nilianza. It took me a while. Okay, ile nili click, everything clicked ni 2015. Kwa nini? 2015 I'd paid off all my debt, everything ilikuwa debt free. So every time I work hard and I make money, I had enough money to at least invest. Ni kwani I was getting better every year after that. So it's a 7-year experience to just experience the thing that actually succeed. Hiyo ndio definition of success ni hivyo. Usitie success na monetary gain. If you have another job where you make money, do YouTube because you love doing YouTube. Umeona hivyo sasa? So mimi mu post kila siku siku hizi. Every day I just post, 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 post. Hata sasa na videos jinga. I don't know how many videos I have. Kama sasa kwa YouTube as we speak, sasa kuna video tatu zinangojea standby. Maybe juu ya live stream leo nda skip leo ni post kesho. Meaning imeni save one day. So if I have a minute or two, I'll be editing. So hata ile workflow, the way I do my videos, it feels so repetitive, but it's a goal. I want to post every single day for a year. Why? I don't even know why. So that I can see what happens. Umeona? Sababu the guy who inspired me back in the days before I started doing Swahili video ni Casey Neistat. Casey Neistat, one of the biggest YouTuber vlogger in the world. Casey Neistat used to vlog every day for 3 years. Alikuwa na edit, na yu edit video yake, editing is like he edits in 1 minute and I edit every 5 seconds, every 2 seconds. Ni ile high level editing. Ni kama you're watching a highly engaging commercial in 5 minutes. Umeona? Na hii ni video yake yote activity. He edits the whole night. Anaamka asubuhi, uzuri ilikuwa he works for himself. So hakuwa na mtu yote anamnini, alafu then later on he hired an editor. Akawacha some, akauza company, he moved to California, no YouTube for 3 years. He's back now, he does videos, but he's made too much money not to hustle anymore. YouTube ni ile it will pay you later, see in the beginning. Ile It's like a business. You're building something. So you won't see the results now. You'll see it 5 years from now. So you have to like what you're doing. Like Jill Mana is really good. I saw your videos. You're really doing good. So if ulipata burnout, start doing it. Maybe anza ile tuseme tu just once a month. Alafu increase to twice a month. If you can, angalia audience. Ndio hiyo sema hivyo, who are your audience? Mi nisema specifically, who are my audience? My audience were trucking people in the beginning. Al Haul Incorporated, ilikuwa trucking channel. So I would go to dealerships, do reviews, but I didn't really have a lot of information about trucking. Nikaanza my review. Ile tu naona my review, they're not fast enough. Kuja kugundua kumbe the trucking community is not as wide, ni limited, ni kama tu is a certain group. Alafu mademo wakaingia, au mademo waingia YouTube, I think ilikuwa 5 years ago. And you know, women are very easy to make content. All they gotta do, wanavaa tu nini, wanavaa inaitwaje, hizi ma tights, ma leggings, alafu they start sweeping the truck na leggings, alafu wanakupatia the backside. Of course you get more views. Umeona? Wakaharibu haribu market. So nobody cared about some guy driving, ikaisha hivyo. Unaona sasa? So you have to like love what you're doing. Don't do it for the money, do it for the passion of making videos. So you never know who will see you. So wale musema hivi, maybe my breakthrough, somebody will see me doing videos every day. Waangalie, what do they see that? Wasaona, this guy has commitment. Okay, he's not that good, but he has room for improvement. But he posts every day. You need discipline. Okay, I like the way ana switch my camera. How long does it take him to edit? You know what? So anafikiria, yani, when they look at your work, wanaangalia what's your value. Wakamwambia, "Hey, you know what? How much can we pay you to stop doing this and work for us?" Naambia, "Ah, well," mi nasema hivyo kitu hivyo. Mi husema hivi, "Give me $10,000 a month. I'll run your YouTube channel." Kwa nini? Sababu hiyo si business idea yangu. Hiyo ni ile, that's the amount of money I need to run my family, at least my lowest end, $10,000. Then what about the 20,000? That give me progressively as we grow subscribers, ama company can grow. But I'll still be doing my trucking business on the side. Umeona sasa? That's what I would do. But don't do it for the money. If you do it for the money, chasing money, ni very frustrating. Uta quit immediately. Do it for the passion, which is good. I saw what you're doing. Jill Mana. Ndio hii jina lake hapo, mtafute YouTube channel. Unaona? Mpatie encouragement afanye video. That's what you do. Alafu pia maybe kwa sababu there's something about YouTube, ukichange scenario, exhaust your city. Enda kwa city yako umalize, show people everything about your city. Mimi hata I don't think I've even covered Minnesota. The things that are around here, maybe niko sijui 2%, by the way. There's so much stuff, so much stuff. Nakumbuka Ibra alisema alichoka na hiyo kitu. Ibra alikuwa na hiyo burnout ile every day, every day, every day. You get sick of it, but it has to be something you love. Juu burnout will happen, but the pay will come at the back end of everything. So sawa, Jill Mana, I saw your videos, man. They're really good. Go back to it. Hata unaongea English, English is better. Think of an audience. I want Australian people to see my videos. I want the people in the US to see Tanzania. I want people in the Europe to see Tanzania. Fikiria hiyo content. Alafu sema land hiyo ndio sasa hiyo semaje, acha nirudi kwa hii chat vizuri ni explain hivi. Identify your niche and targeted audience. Sema hivi, somebody who's never been to Tanzania, you're showing them how life is in Tanzania. Simple. That's your number one. One channel. Ini kama African traveler, for example. Okay, I'm going to show you, I have a drone. I'll show you the aerial view. Has everybody ever seen the aerial view? Nobody has ever done that before. Okay, where anza na hiyo. Alafu as you go, fikiria, how can I monetize my content? I know these things, by the way. Ni ile tu trucking money is so good. It's so easy and good for me at that, because I've nishai build for a long time. But eventually, if I make enough money for trucking, then move YouTube full time pia. Sababu iko na cycle. YouTube goes up, then it comes down. Haikuwagi consistent hivi. You have to keep yourself consistent. Utakuwa na burnout because you're building something from scratch. When you're pioneer. Sasa Jill Mana, kama wasa kuna feel end subscribe, at least mumpatie morale aendelee. I know how frustrating that is. That happens to me every day. But sema, what's my goal? One video every day until the end of 2024. Then we'll think about it. Nikimiss one day, nitakuwa na shorts. I have people helping me out na vitu mob sana, shorts na kila kitu. So nataka build system. Keeping the cost really cheap, by the way. I don't want to go all out. So sawa, I think that answer your question. Nimeenda mob a little bit, but ndio hiyo. Jill Mana. You guys, huyu ni YouTuber, ako Tanzania. Go subscribe to his channel.
He needs the motivation. No, I wish. My number is there, by the way, Jill Mana. You can, if you want, timing imekuwa hard kidogo, but I can, some jobs I can call you while I'm working. At least it's not open up soon. So OCS anasemaje? Something else Albo pioneer having a group man cave talk once in a while, bring 3-4 men just to have conversation. OCS, I can. I don't know if you know my time. My time ni nini? Okay, let's take for example. As soon as you're done with this, okay, my schedule. Ndamaliza hii, ni make sure iko nini, iko ready for the itwaje, for the next, ilikuwa nini ile iko people who are not in the live can watch it later. Itwaje ile restream, si restream, what do you call it? Recorded version. Nimesha poa. Then I'll run to go do grocery shopping. Then come back and make sure the kids eat. Sababu I have two boys and a newborn mama yake. Then we start getting them ready for school. Ile laundry, bag, kila kitu, homework is done. Then nikimbie kwa truck, niangalie truck. Then I go drop off paperwork. Hata sasa I don't make videos anymore because it's like if I start making a video and I'm doing that, it will take too long. Then I home by 8 hivi, I go to bed by 8:30 or 9. Kiamka kesho asubuhi, straight to work. Hakuna story yote. Then work the whole day, Monday through Friday, then work. If I have time, I can call somebody. So nikianza group sasa niseme Man Cave Talk, I don't even know how I'm going to manage it. Sababu I'm back on my emails, I'm back on WhatsApp, everything iko back, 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 back. Mul jaribu catch up. So sometimes when I'm waiting, like how many emails, naangalia, rudi nyuma. Labda kuna watu wame email, they're so frustrated, they stop asking. Umeona sasa? So a new group itakuwa something else. Sababu kumbuka, every time I do a video, trucking video, it's 1 hour, it takes like 4 hours to edit. So mu edit in bits. Naanza hii naacha, naanza hii naacha. Nasema, okay, which one else? Narudi back to the beginning. Oh, let me finish this, namaliza, render. Naanza. So now I'm using two computers now. Kuna moja iko hii inaendelea, hii ingine hapa hivi. I'm moving back and forth. Umeona? At least niko na one video every day. So hiyo time ya kukaa chini kufanya vitu zingine, I don't even have it anymore. Unless wewe uanze alafu ni join. Tutaendelea hivyo hivyo. So hiyo ni hiyo, wacha nione comments. Oh, zimejaa. Oh my goodness. Nimelinga sana. So back to hii hapa hivi, ilikuwa nini? Ilikuwa Varox. The only reason most people come to this country and join the military after getting a green card is maybe because you want a fast track and arrive fast track the arrival of your family to join you here. Huyu ni Virox. Virox is an engineer, by the way. Ajitokeza siku moja. I didn't even give him a heads up. That's why if you want your family to come here fast, that's why you join the military when you're here, because they'll give you a green card and everything. After some time, you become a citizen. Hiyo ni green card sasa. So that's what he said. Amesema, the only reason why you join the military from day one, this is the best reason why you want to bring your family faster. But mimi advisable, there's other things you can do and make money. Itakusumbua. Every good thing, kumbuka hivyo, every good thing in life, in this life, you have to, it involves some pain and sacrifice. I don't know, some people get the wrong. Ama labda ni social media, Instagram, everybody looks rich over there. Nope. OnlyFans women, OnlyFans, average income, $100 a month for an OnlyFans. Unless on a sponsorship or something. And you know it's OnlyFans. It's pretty much like ile jina yetu ni con. It's con. You got P in the beginning, con. So con in a specific market. Ni kitu iko underground. So they don't, most of them don't make a lot of money. Very few do. Huwezi jigauge ati, oh, since Albert is doing trucking and he's successful, I'm pretty sure if I start trucking today, I'm gonna make some money. Uh-uh. There's something involved in between. Ile sigusi. But ni ile, if you decide to go through this path, chances of making money ni high because you start before you're ready and you get better. Tumbo inaniguruma bana. Sikuba chakula sahi. Anyway, ndio hiyo sasa hivyo. You join the military, you want to bring your family over. Comments zimekuwa mingi tu haraka haraka. So I think I have to ask this. Kuna this YouTube professionals call themselves, this YouTube professional calling themselves SEO. What is your take on them? Are they important to be hired for YouTube development and growth? Dave, SEO. Yeah, it depends on your channel. Sababu some people, they use YouTube to build their business. Umeona? Okay, acha kama example, for example, kama Davis Financial, naenda personal kidogo. Mimi, okay, averagely, because niko Maisha States, Channel iko na 7,000 subscribers. I speak Swahili language, but I speak English words too. I get brand deals, by the way. Mu get brand deals sometimes. Some company from China inanitumia, I think it's from China, ama agent wako California, wasema, "Hey, Maisha States, this is this company wanatumia video. We want you to be part of our brand. Can you please promote this brand? All we need is like one video ya YouTube na one video ya TikTok, ama three short form and two long format." Okay, ni nini hii? Ni waliona nikikata manyasi, lawnmower. It's a blower. Do you wanna blow up or whatever? Nasemaje? Okay, let me look at this. Okay, do I have time to make content for somebody who's paying me? They want agency. Maybe I do. Okay, if I pick that thing, they give me 3 weeks to do a video. I work every day. How much do I make every day? This much. Is it really worth my time? No, it's not. So naachana nayo. Kama ni something easier, like just make a video and talk about, kama sema hii kampuni inaitwaje, Better Health, wanaongea juu ya therapy. They've never asked me to do anything, but if they do, all I gotta do is just talk about something in a camera like this, nikae chini niongee. I'll do that. That's easy. But hii nichukue equipment, nifanyie review, nitembee na camera, that's too much for a little bit of money. Naangalia, they pay me and no, I skip. Naona sasa kuna hizo brand deals too. But if I was hungry, maybe my son, I'm paying all the bills in the house. If I was him, do you know what I will do? Please, I'll get everything. So sometimes as a YouTuber, don't wait for them to ask you. Write emails and send them to them. Like, "Hey, I can review a product. Can you send me a sample even for a week?" Watakutumia, they'll give it to you. Hata B&H, they can send you any camera you want as long as you ile partnership yao. What they want ni ile upatie credit card information ya maybe worth 10,000. So when they send you something and something happens, they know you have a way of paying it back. Umeona sasa? So do I want to risk my trucking business credit card for some camera? No. So sema if I need something, then I call camera shop, ni try out, niulize maswali, then I just buy it. If I don't like it, I'll take it back. Sababu yeah, income yangu match up na hiyo. So those are the emails I get every day. And I getting some brand, but most of them is my phone charger, sijui nini, hizi vitu mob. Sababu there's companies in China, they make really good stuff. Ama somebody in China, he wants to get into the market. So the best thing, asema hivi, they're always looking for small YouTube channels because they can negotiate with them better. Sababu wale wa bigi, they make, kama mtu apata DJI, DJI ni any influence wa DJI. They have new cameras every year. Wanamtumia 2 months in advance before it ikuwe released. Kuna zile miwani zile ziko na camera. I'll just buy them. So sina time ya kufanya hizo vitu. So kuna hizo ma brand deal. SEO ni ile una optimize your search. Suppose ni make video ya hii lens inaitwaje? Inaitwa Brighton Star, Brighton Star lens. So what do I do? Na make video about Brighton Star. If my channel is ya review kama hii hapa, niseme hii iko manual focus, it's metal, made of metal, iko na hii case hapa hivi, iko na sijui ni fish eye, niseme sema hivyo kila kitu. Brighton Star, I use it every day. Alafu ni show sample the way I use it. Of course I don't use it every day. I'm just making a video to convince people, ile influencer, that they'll pay me. The problem is when they pay you, you have to know how many times will they use your face on the ad. Itakuwa ni one year ama 10 years from now. Isikuwa ati uli move on ukafanya siku hizi now you promoting Sony cameras 10 years from now, then Brighton Star show up na video yako. "Oh, this is Brighton Star." I mean, what are you going to tell Sony? Like, why did you pick up this contract? This is our competitor. It makes sense. So lazima ujue, you have to educate yourself on the brand deal before you start taking the brand deal. Alafu kitu ingine ni ile YouTube. Sina office ya YouTube, by the way. I don't have an address. Sometimes sema hivi, if I talk to somebody online that I don't know, then I give them my information and my address. You never know, it could be some guy from Nigeria. If they have your address, your name and everything, your credit card number, come on, you expose already. I'll lose money like this. Black market. So musema, until I have a proper office ya Maisha States, a proper address, then I can do the brand deal. Or if I have an agent, napitia through agent, anapata ma brand deal, then I do them, I'll do that. But right now, I'm trying to build my trucking company. When it's big enough, I'll keep doing, because I love doing videos. I'm learning every day because I'm hata sahi this year I'm trying to shoot zile my events zangu na flat profile, alafu natumia ile anamorphic lens ikuwe movie style part time. It will take me some time. So lazima nianze kama private, then I build towards that. Lakini hii SEO, if you're using YouTube to promote products in your company, Yeah, hire those guys because they'll optimize how far the video goes. Naona they'll make your video viral, and when you're selling stuff, you need viral videos. Sasa hiyo ndio moja yao hiyo tumegora. So semaje, I'm happy to catch the live. Braxton Richman, video zako huwa motivate sana. Morning shift huku Oman. Mona Braxton, uko Oman, nitumie ka message hivi tuongee bana, uniambie a little bit about Oman. Tuanze at least na text hivi to communicate. Namba yangu ya simu iko kwa description. By the way, if you ever want to see my free number, and I'm giving you a free number so you can ask me for money. Na joke, na joke. Kuna number. I like talking to people who in different places. Uniambie experience ya huko hivyo. Ndio niko at least nijue story juu eventually if I could bring people live, ndafanya hivyo. I'll have more time. Out of this year maybe if I get four drivers na I'll just come home and do videos. It's more fun, by the way, than headaches every day from drivers. Sasa so ndio hivyo hivyo. Like, Oman, nitapiga simu niambie story ya Oman vipi. Braxton Richman, please, I'll appreciate it. Different places, I like that. So Lilian Jeroge, topic: marriage, culture, Bible study, kuchambua, open minded. Topic ya, okay, hii ni I think ya nini, ya podcast ya wife collabo. Sasa acha niandike hii chini, sema niongee juu ya marriage, alafu nini nyingine, culture or Bible study. Ila bila kwa channel yangu ama channel yake sijui, sababu taona tu nimeandika down one two, hizo ni two ideas. Hii ni live stream ya wife. I think that's what you mean, Lilian. Sawa. Nimeandika chini hizo, itakuwa marriage, culture and Bible study. Hii ni live stream me and Trakamami. Ah, nafungua kunywa maji tena. Hii place ni baridi. So let's say a film about you coming to US, young Albert filling out your papers every time, filing till you finally win. You're working kwa convenience store na factories to finally be Oh, I never thought of that, but okay. I'll do it and check with you first. Waiganjo. Waiganjo ni producer, I think. I think so. Kama niko wrong, sijui. Naona hizo madredi. Huyu ni producer. Vic Waiganjo. Producer. Ama we can work together. Mi nikwe executive producer. You find somebody who looks like the young me. I'm a very old guy. Kichwa iko round, sijui niko very slim. Na picha nitakuonyesha. We'll see how, hata sijui naianzia wapi. We'll see that. Lighting. Me, one man army though. I'm the only one. I'm not even, I can't even do a film. Man, itakuwa shida, ndaanzia wapi sasa peke yangu? I'll be moving the tripod, itakuwa one week before nitoa video at 5 minutes. We'll talk. We'll talk. We're supposed to talk too, by the way. I think so. We're supposed to talk with you sometime. Sasa. So I'll think about that. Unaona? Sasa naweza ongea tu. Comments ni mingi, acha nitry kurush kidogo. Ndio watu wameamka ama watu wametoka church. Okay, Morgan Entertainment. Morgan Entertainment. There was a lady who died in Canada. What was the reason for that? Hiyo sija catch up. Ilikuwa maybe ni soon. Sijaona sana. By the way, Morgan Entertainment, I try and keep myself away from news. Away kabisa. Unaona? Ile I usually focus on things that yani sijui nisemeaje. Ni kama some form of discipline sababu yani Morgan the enemy of media. The only reason why najua nani, najua Mungai Eve na Trevor wali break up ni kwa sababu ya social media. Ile the channels I'm subscribed to, they had this every clickbait ilikuwa about you, every clickbait about how breaking up. So nikasema no comments because I don't know how that affects me. I don't know. I've used them as an example before, ile vile wali create channel. But there's always a story. There's always a story. It's not that sababu nisikia mtu anasema sijui ati Eric Omondi alimnunulia camera. I remember that, by the way. I remember that. Alisema tu huyu wanadu na phone, sijui niwapatie camera, but they were too busy. Unajua mtu when you're creating it's hard for you to read the comments sometimes. That's why nasema hope channel yangu isikuwe kubwa sana mpaka nisahau watu. Itakuwa very disappointing ati na watu kama 100,000 alafu I can't even reply to all the comments. That will be crazy, man. I don't think that's a good number. I mean, in my maybe I beg to disagree. Sababu I do believe Hata hiyo 10K, niko na 10K. If I want to make money on YouTube affiliate marketing, you don't need 100,000 subscribers. If you have enough, you don't need 100,000. Man, sijui. Hata sahi if I want, I can make money na affiliate marketing na kila kitu. Ni ile tu it will take time before your pesa ikuje. Am I willing to? I already have something else going. Na kwa kama na slow down my objectives kufanya hii. Wacha ni build ile objective yangu nimalize, then I'll come back to this later. Umeona sasa? So I'll look it up. Now that you mention it, I'll look it up. I don't know why. Unless somebody, she died 2 days after arriving in Canada while waiting for shelter. I have no idea. I don't know. I have no idea. So hapa nani hapa anasema Matthew Gadongo, biashara ya trucking iko aje state ya Iowa? State ya Iowa, uliza kuna mtu kwa Iowa huko hivyo anaitwa nani? Yuko hapa leo na namba yake ya simu. Kuna ni DJ na ni trucker pia. Voice, DJ Voice. DJ Voice yako ako Iowa. But yo fanya job ya trucking ile una deliver cement, ile cement ile imemixiwa. I think it depends. I don't know construction sijui vizuri. Yani hizi vitu ziko very localized. Ziko very localized. Lazima uende kwa local level alafu ujue who's doing what, and you could be the first black guy to do it. Kama Iowa, juu Iowa ni white state. Unajua hivyo. Huko ni ocha. So I don't know, labda nimuulize DJ Voice yeye mwenyewe kwa sababu yeye hufanya cement. Hiyo deliver zile zimekorogwa zile. Sijui kama yuko hapa leo. Hata nifaa kumthank, alinitumia, alinibuyia coffee sometime. Hata nisahau kummention ka two live streams ago. So you have to be local to understand that. So Albo, another idea. Your audience is mature, mature men and women, some who are single. Let's have some time where watu wanaweza patana, watafute mtu. Niambie ideas, niambie ideas. What can I do to have a dating site? Ndakula commission. Ni time to OCS has really good ideas. Time tu ndio shida. If I want to, I could, but ile time I'm already crowded up. Goal yangu this year ni I don't want a day to skip. Taka from January 1st to December nikuwe na 365 ama 66 videos on YouTube the whole year at least once, with three kids and a wife and a job and everything. Hiyo ndio goal yangu. Nikislow down, bahati mbaya najua sijui kupata objective, something ilikuwa too hard. As the other channel, I had two kids and they were older. Ilikuwa very easy, by the way. Actually, I found something to do. Niko na waste time kudo vitu hata zina maana. Anyway, so that's the idea. So tuangalie hiyo, tunaongea na wewe, labda wewe utairun. You will run it, si mimi. You will run it. Dating sites. Aya, Virox. Get to know the acronym SMV and know how it applies between men and women. Anaongea juu ile msee alisema SMV, sexual market value. That's what it means. Naweza sema hivyo in the live stream. Anyway. Najua hiyo SMV, sexual market value. Yeah. Virox, I know, I know. Marriage, hii ni marriage. Alafu hapa hivi, work on your first value first as a man, then think of marriage. True. Red Pill Ninja. Red Pill Ninja ndio huyo hapa sasa. Ray Ray amesema hivyo. Work on your value as a man, because your value need to determine you need to have resources. Unaona? Resources. Man, mesahau daktari hapa bwana. Vipi mzee Albo, daktari in the house. Keep preaching. Daktari nilifaa kuingisha hapa daktari mzee, nimesahau. Oh man, nilikuwa I was 1 hour late. Sinanga nini, live stream ni very unpredictable, by the way, kwa sababu niko na all the forces against it in the whole house. So musema, can I do it now? Hivyo hivyo. Karibu karibu, lakini Patricia Mugo, Mugo Kirinyaga, tuko ndani ya nyumba. Sijaifikiria jina Mugo ni ya Kirinyaga. Hiyo miaka yote I knew something about hiyo Mugo, ni jina Kirinyaga, Kirinyaga. Naona? Sijaifikiria hivyo. Karibu Patricia, karibu. The banker. Tuko na mabanka hapa, tuna watu wengi sana hapa hivi. Over to you. Albo, recently came across an immigration attorney on TikTok. He is sharing insights on how to find companies that can offer visa sponsorship. Kindly talk to that. Okay, acha niandike hiyo. Nitumie, can you send me, I don't know, over attorney. Ni nini? Was he black or Mexican? Kitu kaa hiyo. Naweza uliza hiyo swali. Kwa sababu kama ni nini, I know somebody. I know some, actually I know somebody. I know two people. Kuna mmoja anaongea Spanish. So Spanish, they come over here kama ni kuharvest ma farm produce. So Wengi wao, they've been here before for so many years. Unakuja unatoka ile sijui ni immigrant visa. So if you've been here long enough, mko watoi hapa hivi, their process could be a little bit different. But unajua mimi I don't have time to go to TikTok and scroll. Nitumie niangalie, at least share your video na mimi kwa WhatsApp. Namba yangu ya simu, link in the description, utaipata huko. Ule msana anajali, if you want to reach out, link in the description, hivyo hivyo. Muona sasa utaipata. So hiyo ndio ina make sense kabisa hivyo. Link in the description, my phone number. Ukitafuta kama uko na nia utaipata. If you want to get in touch, nitumie TikTok, sababu utasema TikTok ndio, it's true, but I don't go around scrolling through TikTok nitafute malawyer, sababu unajua pia lawyer ni platform. It's a platform that helps people do business. Malawyer, they make money wakirun kesi ya mtu. No, that's how they make money, they are paid. So ndio hiyo. Nini next? Amesema hapa hivi, over to you. Anaitwaje? Yes, ndio anakuuliza hapa hivi OCR, anaitwaje hiyo lawyer? Kama umepata hii question, sijui ilikuwa saa ngapi, ilikuwa 1:32. How many? Ilikuwa kama ilikuwa some time back, my goodness, kama half an hour ago. Oh, bado yuko. So over to you. Aitwaje hiyo lawyer wa TikTok? Ulisema jina Vivian Ochieng anasema tuned in. Ndio madada wanafika saa hii, wanafika au wako quiet. Dan Ongoro, Jill Mana, share link. Hebu nione kama napata link ya Jill Mana, kama naweza mtafuta pia. Jill Mana ni YouTuber, nilimuwatch, alitumia link kitambo, asema alikuwa na burnout. Unaona, usiweke financial value. Jill Mana YouTube, kama napata hiyo channel haraka haraka niweke link. Man, iko na jina mingi. Siwezi mpata immediately hivi sahi, namtafuta. Naona Jill Mana, weka link ya nini, link ya channel yako hapa hivi. Jill Mana, link ya channel ndio watu wa subscribe, wakupatie moyo, you go back and do videos. Usiattach monetary value kwa YouTube, please don't do that. Please, please, please don't do that. YouTube ni ile you're starting from scratch, ni wewe, like it's a mujita hivi kwa one of my channels, isema you for sure. Unaona, ukianza YouTube channel, it's you incorporated, ni wewe, ama you LLC, ni wewe, you're building a company from scratch. Hiyo ndio YouTube. So who will pay you before they see what you can do? Nobody. Umeona? So lazima uanze channel without the monetary benefits in mind. Free. Kama mimi, I spend money to run this YouTube channel. I spend money. It costs me a lot of money, but there's a way na naweza offset somehow. That's why I'm very slow kubuy vitu. I used to do it personally, nikaziuza zote. So everything I bought seme last year ina revolve around YouTube only. No. The next camera, I know what I'm gonna get. Kama hii kamera ya ku gari, when I'm driving at night, low light, I can buy one, but we're having more daytime than night now, kwa sababu tunaingia spring. Umeona sasa? So ni ile specifically, kwa sababu if I'm not paying for it, labda ni ile cashback na naona kamera ingine. But let me use what I have first, sababu niko na mtambo ya podcast yote hapa hivi, Rodecaster, wireless, I've never used it, karibu 2 years sahi. Umeona sasa? So lazima nikuwe very careful how I usually buy stuff that I utilize only. Niko very strict na hiyo. So Jill Mana, wacha link yako hapa hivyo kutafute. Alikuwa na burnout ya YouTube. He's a very good YouTuber. Alafu Albo, I volunteer to be your personal assistant. I'm too idle mpaka makaratasi zipatikane. We anza tu channel, sema tu anza tu channel. Whatever you want to do, we anza tu. Kwa sababu mimi sasa sijui time yangu itakuwa limited. Umeona? Bora tu unirepresent, usiseme sitaki mu mind nini my reputation. I value my reputation kwa sababu hiyo ndio ile, that's who I am. Alafu najua when you have a reputation, either good or bad, kama ni fairly good, you don't want to mess it up. Waseme, "Oh, ni Albo kweli hivyo kaka hivyo." Sasa naona kitu hiyo. Kama sasa sema ati, "Oh, Albo kana bibi wa pili." Naambia, Yeah, I do. I have a second wife." Oh, wife, oh, najiuza sahi. Nasema, "Oh, a second wife," kitu kaa hiyo. Oh, this guy, this, I don't have a second wife, but kitu kaa hiyo ikitokea ati niko na second wife, itakuwa ni reputation. Unaona? I'm too old for that right now. I'm too old for that. Unaona? Not really too old, but ile story, kuna hizi macontroversy ndogo ndogo zinasumbuanga watu vichwa. Yani ile mtu akuangalia sema this guy lacks wisdom. Sitaki hivyo. If I'm gonna influence young people to do their best in life, nataka kumodel hiyo character. Yani they have to see it in me, hata kama ni distance.
I have to model the character. Kama kuna story moja ya huyu nani, huyu Mahatma Gandhi. I'm sorry, I have to mention it. Mahatma Gandhi, there's a lady alikuja akamuuliza hivi, "My son would not stop eating sugar in the house. I've tried it, na hiyo sugar ilikuwa harmful kwa hiyo kid. I think alikuwa maybe na diabetes or something. I've really tried to talk to him and he's not eating sugar. What do I do, please?" Utawaje Mahatma Gandhi alikuwa nini, alikuwa sijui aitwangaje ya watu. Akasema, "Come back in a week." Naona akamtuma, akamwambia, "Go, go your way, come back in a week." So vuvu akaenda. So now after a week, when the lady came back with the son, all that through the week, Mahatma Gandhi mwenyewe stopped having sugar. He stopped doing it, sugar in all his drinks or whatever, for a week. So when the lady and the son came back, he said, "Listen, son, stop eating sugar." Kwa nini alisema hivyo? So he had to experience it himself ndiye ajue how hard it is ku avoid sugar. So you don't want to tell somebody something that you don't do yourself. Itakuwa ni kama like you're asking somebody to build a mountain which you can't even climb yourself. Na una claim kwani yani haina consistency. So if I'm going to influence somebody to do the right thing, I better be doing the right thing also. Unaona kitu kaa hiyo? Isikuwa ati mimi ndio niko off alafu so hiyo ndio reputation. So if you start something, hata mbona usianze kusema tu ni OCS, useme ni dating sites, alafu mimi ni kama ni kupromote, itakuwa poa hivyo. Nikisema saa mimi sina hiyo time saa hii, niko na try to build trucking business ndio ni move to real estate. That's siri yangu, si siri by the way. I'm doing this ndio you guys can join me in the journey. So because sometimes you have to see somebody succeed before you succeed too. Umeona sasa? Especially kwa hii America hii yetu hapa, watu wako na this color of skin, wale watu weusi kama mimi waonekani, lazima wavae orange nini, orange sweater ndio waonekane kwa job site. It takes any we work twice as hard just to be average. Umeona? So if I want to be above average, I have to work four times as hard to be above average. So if I do this in my journey, which I believe kama ni positively, I'll get there. Somebody will see me and watakuwa more encouraged even when they're discouraged to keep going because they saw somebody do it before. Umeona? Kama mimi, I'm driving truck because somebody influenced me to drive truck. Umeona sasa? So to pay back, to pass it forward, I have to keep doing this, ni support mtu mwingine pia for that very reason. Umeona sasa? Nikigrow, pia wana grow. So I really value my reputation. That's why sema ati hata channel ikibaki kidogo, ibaki 7,000 subscribers, it's better off 7,000 people who are getting helped than 100,000 and I don't even know half the people. Unaelewa? Hiyo ni kitu funny hivyo. So, but I'm trying to learn things too. I'm learning how to run TikTok, nijue how I can use it more effectively. Umeona? Msali nisuggestia, by the way. Somebody suggested, angalia TikTok, angalia Instagram. Instagram kani nili give up because I used to post, wakani shut down, nikasema, ah, hii ni Facebook bado. Hata Facebook nimefungua Facebook, TikTok, hata X nimefungua, X, Twitter. Just post anything huko, but na try tu ku recycle ndio watu wajue ni mimi. Ile tu niweke video zile familiar. But sijakaa chini niseme I'm creating content ya TikTok ama ya YouTube. I'm just recycling what I have already. Umeona? Does he understand though? I'm learning. It's good to learn everything. But what I know, I bought something from TikTok Marketplace. Ama itwaje? TikTok Shop. Ile tu sample something very cheap, nione how fast do they ship. Kwa mimi, my number one company that I deal with kibuy vitu ni Amazon. Sababu Amazon, the last 15 years, hajai disappoint. If I buy something, I don't like it, I send it back, they send me my money immediately. No, I've never had a problem. Sijaikuwa na problem ya see somebody, my information iko too straightforward. So I always buy from Amazon. Sawa, hii kamera inakaa mbaya, yani hata sijui nifanye nini. I can't change it. Sina assistant to survive tu leo basi. Hii space ni mingi sana hii. Hii. Naona rule of thirds, vitu mingi. Anyway, next, Vic ni producer hapa asema, if there are some beautiful natural scenarios or man-made zenye unajua zinakaa fiti kabisa, please do some videos about them. I realize people love seeing the beauty of nature. Yeah, I would love to do that too. Tutaongea Waiganjo, tutaongea. Sitaki kujiuza, naweza sema kitu moja alafu mni hold accountable, alafu nikuwe na shida mingi tena. Vic Waiganjo ni producer wa movie producer. Na mshout out. Mtafuteni mmake ma skits. You can make a lot of money, you can make skits. Program skits. Kuna watu mujuanga kama ule mse, mujua nani majina nimesahau. Kuna majina mingi sana. Ule mse aitwa Elhaj, Elhaj TV. Elhaj TV ni mse wa West Africa. Yeye hufanya skits.
It's doing good, it's doing good. Ile because you're competing against Hollywood, kuwa very consistent. Nimeskip nani hapa hivi? Prince Siboy, do you think it's worth it to get married? Of course it is. Who's saying do you think? That's not even a question. No. You get married, man. You have to get married. How are you going to have a second generation? I mean, okay, maybe if you don't want to, it's okay. But if you ask me, my personal, you need to get married. Follow steps. Sababu I'm pretty sure Prince Boy, wewe unaangalia ni kama you're overreacting. Una overreact. Nisema hata umeni bring hivyo. Sijui nika reach out niletee kitu, acha nilete haraka haraka. Poleni bana, nime mess up audio kidogo. So ni hivi, Prince Bay ama Siboy, do you know what you're doing? This is what you're doing. Maybe, sijui, nasema tu hivyo, assumption. Maybe. Mwana hii kitu hapa hii? Ndio hii. Hii pendulum. Pendulum hii hapa. Maybe this is what you're doing. Naona kulikuwa na pandemic, people were home, they were very stressed up. Women said, "Oh, we want the Me Too movement. Me Too movement. Oh, Me Too movement. Yeah. Wakapeleka wasee kotini, isema mambo ya high value men, kakuja. Naona pendulum swing, hata siko stable sana. What happens ni pendulum swing, overreaction. Naona ukishika hivi, what's supposed to be, ukishika hizi tatu hizi uziswing at the same time, sijui hivi, angalia. Naona hii ni overreaction. I don't know if I'm making sense. Nimeshikilia hivi. I wish I had a stable background mahali. Yani ni overreaction. Naona because you think women do this to men, so because of that I'm not gonna get married. Overreaction ni pendulum swing. Naona if you use, ukitumia one ball, ile one, naona hiyo one, if chukua hiyo one iende hivi, ina move one. Naona ikishika two, two hivi, two, ikishika three, sijui ka three itawak juu balance itakuwa off. Naona hivyo pendulum swing, that's all it is. Naona kama uliwatch sijui ma, I don't want to mention names, but you know what I'm saying. Kama uliwatch video sema ati, "Oh, marriage is bad, marriage is a scam." Hiyo ni overall umbrella. Listen, men need women, women need men. You need to have kids. So angalia equation, what's missing in your equation? Usiangalie ile hype useme, "Oh, because all the women are whatever, all the guys are." No, listen, come on. Marriage is always and will always be a risk. It's like starting a new business. No, always be a risk. It will never change. It's always risky. So all them have kids. Who's gonna, your second generation, your kids? How are you gonna have kids if you don't marry? I'm gonna kuwa na two, so many women with different kids all over the place. Then what? Una destabilize ile family unit. To be all dem moja kuwa na watu hata watano na huyo dem moja. Why? Nuclear family ndio, yani it's known the nuclear family is the number one guaranteed known kuproduce high quality offsprings kwa society. Anything else ile iko off, itwangaje, kama ismaji, kuna jina gani za poa kabisa? Anything iko off that haitafanya kazi. It will never make sense. So pendulum swing. Wachana you're overreacting. Unaona? Overreacting. Do you think is really, should we really get married? Mi na wife yangu, we are totally different. She goes east, I go west. But kuna mahali tuna agree, ile equilibrium. That's all that matters. Kwa nini? What's my goal? Mimi, you strive to have resources because women need resources. Usisikie vibaya, accept wewe ni mwanaume. Women need security from men. So what do you do? You strive to have resources. In terms of money, you need to have money. Then when you have money, you vet, you pick and choose the one you want to make your wife. Agreeable, hivyo hivyo. Ukishamuoa, she's not going to be the same. But ile overall, ukimpatia out of 100, if she checks 50, 51 points, muoe. In that particular time, mpatie ile room of progress, ile you can do the regular things together. Sawa, ile ama wewe ulead ya kufollow, whatever. If you have money, they will follow you. I guarantee, there's no question. If you're a man and you have money, you have resources, and you marry a woman, and she knows you gave her resources, hakuna mahali anaenda. Ataenda wapi kwani? Unless ako delusional, aseme, "Oh, nimechoka na hii story, I graduated from marriage.
Alafu uone what happens, kwa sababu kumbuka nani ameongezea kitu, SMV. SMV ni hivi, sexual market value. So when you marry a woman who's 22, she's pretty and everything, she'll attract a lot of men, sawa? But when she's 30, she won't have the same SMV that she had when she was 22. Example gani? Okay, iPhone. I have an iPhone 11. Hii ni iPhone 11. Sijui nitoe hapa kwa case ndio it makes sense. Hope sitaonyesha maneno zangu. And I'm trying to make you understand the logic, by the way. I work hard and I'm trying to work hard. Siwezi tumia, okay, kuna iPhone 11, kuna iPhone 15 naitumia kwa kumuonyesha nini. So kuna iPhone 11 na iPhone 11 ndio hii. Hii ni iPhone 11, hii ni iPhone, what? Sike jina ya mtu hapa. Okay, hii ni iPhone 11, hii ni iPhone 13, iko na iPhone 15. Which is more attractive? See 11. It's about, oh, iko na experience, iko na experience, imekuwa sijui, doesn't matter. Hii ndio kuna more SMV. Kwa nini? It's newer than that, has new features. What about 15? 15 ina outdo. Kwa nini? Ni 15. So the best time to buy a phone, iPhone 11, ilikuwa 4 years ago. Why? Hiyo ilikuwa the highest bidder. Sawa. Saa hii ukinunua iPhone ni cheap, ime lose value. Kwa nini? Do you know anything that actually increases in value over time? Hakuna kitu kaa hiyo. So find resources or dem. If you want somebody like maybe mko equal equal 50-50, kama kuna do na uko na do, ona kama mna agree 51% 50. Sawa. Mi siwezi kuambia what to do, you know better. But if you have over more resources, you'll marry somebody who follows you. Kwa nini? They'll depend on you to lead their life as long as you provide resources. Kwa nini? Because when you marry a woman, you're getting them from their dad's house to your house. So if their dad is providing for them, if you don't provide, you're already losing. Mwona sasa? Na si ati it depends unaoa nani. So msema kama mwanaume, look for resources first, then marry somebody. Kama una resources, marry somebody ule anakuelewa, alafu grow together. Mkigrow together itakuwa hard sana kumwachana. I've been married for 10 years. Si ati imekuwa always roses. I had a girlfriend like maybe 20 years ago. What did she say? Alisema, "I don't want to get married out of convenience." Nikaona, okay, maybe she doesn't want to get married now. But nika move on na life. We never broke up, but tuli grow apart because yani priorities zake na zangu zikuwa aligned. So that ikakuwa wasted. I met another girl. Tukakuwa na yeye, tulikuwa age mates. Akasema, "Let's just be friends because tuko na mtoi na yeye." Alisema nini, Musa, hiyo statement yake alisema nini? "You just a friend who have a baby with." Nikaona hatuwezi elewana, nikaachana naye. I stayed single for a while, nikaendea resources. When I met my wife, hata ikuwa tunafaa kumuoa, it was just somebody that I knew from some group of friends. Unaona, one of my friends, si sema jina yake. Ilikuwa tu, I thought she was their daughter kwa sababu kanatoka chuo anapitia kwao every time. So because we used to hang out together, tuna criss cross maybe kwa sijui tukienda mahali charity hapa hivi hivi hivi, tukameet hivyo hivyo, tukajuana. So kapata siku moja kuna shida, her mom called me. Story refu, another story for another day. So because she saw I had resources, sema this guy ana dress up hivi akuja kwa hii meeting, akona gari inakaa hivi, he seems like he's making money. What do you do? Tracking. Akameet na truck moja. "This your truck?" "Yeah, it's old. Yeah, it's old, but it runs." Ilikuwa old sana, by the way. But she saw something in me that I'm able to. So atoka nyumba ya mama yake mpaka kwa nyumba yangu. Has she ever paid all the bills? Never. Hata mu complain, namwambia, saa ingine tuna argue, namwambia be careful, sababu una argue na mse ule ana kusupport your livelihood sahi. Unafaa kuwa very careful. Usiongee mbaya na mimi nakusupport. Naweza chuja sahi, are you gonna go back to your mom? Mama yake hata amemove and she's sijui Colorado sahi. Yani ako Minnesota. So you provide resources, alafu oa mtu ule. If you want you lead, they follow, you'll get that. If you want equal equal, you'll get that. But usema ati overall because nimesikiza media, sijui nani alisema sijui ati marriage is not worth it. Na labda mtu anasema hivyo, labda ameoa yeye mwenyewe. You never know. Unaona? So kuna social media na kuna real life. Mi kwa real hapa, hapa tuko real, hapa hakuna mchezo. Oa, find resources, marry somebody. Umeona? Hata mimi nilichelewa. Mimi niko 45. Most of my friends wala wako 45 kama mimi sahii. Their kids washa move out. Au kuna best yangu mmoja ni kama empty nester. The youngest ako sijui 16. Ana drive already, amemnunulia gari. Unaona? So man, resources ni number one. Find resources. Alafu oa mtu. They will follow you. You will lead, they will follow. Mta agree. You know yourself.
If you want equal feminism, that's up to you. We chagua. Unaona? Ni wewe utaamua tu, si mtu yoyote hapa hivi. Sasa so ameniingisha ka topic ingine sikuwa nafikiria. Prince Boy, enda uoe bana wewe, madem. Ni compliment, we need each other. Lazima uoe. Hata kama mimi sijui, we shauri yako, hata sitaki kuongea deeper, but kuoa ni lazima. Unaona? To propagate the society. Sababu unajua women are the ones who get pregnant, they give child to nini. When a woman is pregnant, she needs a man to take care of her while she's nursing the baby. Umeona? That's why mimi, okay, sidoingi laundry, but mununua groceries, naenda kwa, I do almost everything. Kwa sababu ni hand in hand. Kwa nini? There's this guy that I know, an older guy, jina yake ni John. I'm John, I won't say the last name. Aliniambia hivi, "Albert, oh, you have two kids? Wow, that's really good." Akakaa chini akaniambia, one of my really good friends, by the way, good friends, older guy, ni grandpa hivi. Akaniambia, "Enjoy while you can." Kamuuliza, "What do you mean by that?" Akasema, "They grow so fast." Huyu John amehama from Minnesota kwenda kuishi close to her daughter, ako a couple of states away, so that he can spend more time with his grandkids. Unaona? Why? Because he misses his kids so much, anataka kwenda kuishi na grandkids. My mom and my dad wako hapa, by the way, kaa hujui, kaa ni mgeni. Wako tu kuseme 5 minutes away from me. Unaona? If my kids want to see grandpa right now, naingia kwa gari, tunakimbia huko immediately. Tunaenda pale hivyo, wanakaa chini, wanapikiwa kila kitu moto. "Oh, daddy, you want hot chapatis, hot ugali, hot everything." Wanapikiwa. Grandma yuko hapa tu. Hata madhi ako na key. Hata kama mtu afungue aingie. Unaona? That's how it is. Yani ni una propagate society ukioa. Hiyo ndio beauty. Hii story ingine yote hii, you're spending too much watching news, by the way. News si real. It's called news business. Job yake ni kusell ads, si kupatia nini, kupatia information. Hiyo information si real, ni ile information ile it keeps you excited, kama TikTok, hata YouTube. Maybe I'm doing the same thing too. I'm keeping you engaged. But hapa hivi, that's what I can make it more value than information. Okay, nimekaa hapa sana, nimedwell. Move on, move on. Hii itakuwa podcast. Nimwacha. Amenipeleka place ingine sitaki kuenda. Pendulum. Okay, if there's some beautiful natural scenes zenye unajua zinakaa fiti, please do so. Oh, nishasoma hiyo already. Nilirudi nyuma, nisio comment moja. Albo, si uni donate kamera moja, nataka nianze YouTube channel. Hesbon Kimtai. Hesbon Kimtai, I'll tell you the truth. If I send you the camera, utaiuza. You'll never start a YouTube channel. Utaiuza. What you do ni ile, anza YouTube channel without my camera. Then utakuwa consistent. Mi nikupatia, I'll just be lying to you. Utaiuza. Sema, ah, uta feel guilty. Maybe sahi una feel the things you treasure more than the things you work hard on yourself. Ah, mi nipatia bro makamera. Bro ako Kenya. Enda usikize lyrics ya Maisha States yote. Hiyo ni bro ameandika hiyo jina Maisha States, sisi tunapenda. Nilimpatia kamera, akona camcorder, akona lens, everything, everything, everything ako nayo. Nimtumie everything I had that year. Nipatia madhe mpelekee. Kabaki sina kitu yoyote. Nimebuy hizi juzi juzi. Unajua how many videos did he do? He was doing more videos before apate camera. Once akona camera hivi, akaanza kudo music siku hizi. Unaona sasa? Buy your own camera na phone uanze. Uko na bidii uanze, nione video zako, ndio nakusupport hapo. Tutakutana kwa barabara pale on your way. Kwa sababu nipatie camera sahi, you won't even do anything. I guarantee. You won't do anything. So na pole bana, pole Hesbon Kimtai. Wewe anza na simu, nione video. I'll discover you. If I haven't discovered you, then you're not doing any video. Umeona? Na mimi siwezi donate, mimi si charity. You pay, when you pay for something, you take it more seriously. Ukitoa sweat. Sasa, so ni Davis Financial. All questions I asked today, I'm contented with all the answers. Thanks, man. Dave Financial ameenda kulala. Najua ni late, sijui ni saa ngapi sahii, na keep watu hapa sana. So next nini? Hesbon Kimtai, you can start YouTube channel using your smartphone. Exactly. Mwambie Vincent. Use your phone. Mi bado niko na iPhone 11. Ili fanipatie bro. Bro pia ilifaa akuja hapa hivi. Kama angekuja hapa ningetumia ilikuwa Josh Josh. So hii nimeihold juu. Alafu Vini pia na phone moja. Vini niko na phone yako pia. Umeona? Nangoja Vini aanze YouTube. Sasa Vini nangoja aanze YouTube alafu nimtumie kamera. Sasa so ndio tena amerudi hapa amesema nini? Amesemaje? Nitumie Itel, sidhani kama video zitatoka poa. Unaona? Itel. Hey, man, it doesn't matter. You start before you're ready. If you start, utajua hiyo struggle yake ndio utaendure. But if ngoja msee akununulie camera, you will never do it. You will never do it. I guarantee you never do it. Mimi, when people give me things for free, I never do it.
So Mungu I buy things before they even ask me. Sasa next nani? Prince Boy, men marry, women get married. Mwambie Ray Ray, red pill. Mwambie men are the ones who marry women. Sema is marriage, maybe you don't have money right now. Then okay, what's the problem? I don't have money. So if you don't have money, what do you do? Get more money. Simple solution. Si rocket science. Oh, unajua tukienda, I'm broke, I don't have money. Okay, yeah. You think you'll get somebody's daughter into your house na uko broke? You kidding me? Atavumilia tu for one week. Alafu arudi back to his senses. Unaona? Kama ule the prodigal son akimbia kwa baba yake tena haraka haraka. I wish nani angecomment hapa hivi. Patricia kwa hapa semaje? Pendulum swing. I love that illustration. Nimekuwa naye, nilibuy kitu kitambo sana. I ordered from China. It took forever to get here. You explain. Ile mambo ya red, ile red pill. Unaona hii red pill. Wanawake kusema sikia red pill ile walisema nini hapa hivi? Me Too movement. Me too, me too, me too. How did the men react? Wali react hivi, red pill. Unaona? Wakasema ati, oh, we were raped, we want more rights. Wanaume, equal energy. Unaona? This is just a pendulum swing. Unaona? What do you do? Stay neutral, hapa neutral. See huku, you don't want to be extremely right ama extremely left. Unaona? Hata vile hapo iko balance. Yani iko so funny. Even when you take four, chukua four hivi, angalia four. What is na move four? Unaona? Four ni four, unaona? Action reaction. Hii ni physics, by the way. Action reaction. Unaona? So ukienda extreme, you'll get extreme results. Extreme, extreme. Sema msioe madem, msioe madem, alafu mseme okay. Pia madem wanasema hatutaki kuolewa. Same. So the best place ni ile kuwa average, standby. Unaona? Wacha waseme, wale wanasema wacha waseme, unaona? But kuwa tu standby in the middle, usiende left kama right, kuwa katikati. Hapo ndio mko pamoja, mnaswim pamoja. Hiyo ndio the pendulum effect. Kitu nililearn kitambo sana, by the way. I had to buy this nilikuja kuillustrate kitu. The same force ni energy, the same force. When women think men are bad, ina swing the other side. When men think women are, ina swing the other side. So you get caught up na vitu. Unaweza some example, Hope si nini, Andrew Kibe akasema nini? Anaambia wanaume kwa live stream every day kwa sababu akona time. He had time, by the way. Anaamka asubuhi, live stream, live stream, live stream the whole day. Asubuhi, live stream, live stream the whole day, live stream. Can I do that? Yes, I can. But am I making money while I'm doing that? No, I'm not. Trucking ndio ganji yangu. Sawa. So siwezi wacha trucking sababu hiyo ndio bread and butter. Ni do live stream every day. I have everything in the house to do live stream kwa hii house. Right now kwa wapi? Yo Kenya. Is he doing live streams every day? No. You think alikuwa anawapatia ile relevant information at the time? Mona, at the time it was relevant. Sahi isha move on. Does he have kids? Yes, he has two kids. Is he married? I don't know, but he has kids. So who are you kama unamfuata yeye? Naona? Who are you? Ni a moment in time, ni pendulum swing. That was kwa sababu mtu wa media, kumbuka Andrew Kibe ni mtu wa wapi? Alikuwa radio. He understands these things. Mtu wa media hapa awaambie ni news business. News is the one that gets the station money. Why? You find some juicy story, alafu kuna commercial break. Hiyo commercials ndio hata YouTube ifanya hivyo. Hizi ma ads na run. That's how YouTube makes money. So is it really information? That's what msemaje. Don't just be a consumer, be a creator. Kwa sababu kuwa creator uta understand. Like mimi, I don't consume YouTube like I used to before. Why? Because I'm creating too. Every time I'm watching YouTube, I'm thinking of how do I create more content. Umeona sasa inakuwa more productive than before. Sasa so ni hivyo. Sasa hii akona watu wai. Angalia sasa, unaona? Unafuata kitu yani ya the blowing of the wind. Hapana, find hata Kibe mwenyewe alisema hivyo, alisema mwanaume tengeneza pesa. Then what? Then go marry. If you don't want to marry, okay, that's good too. But mimi husema hivi, I have a trajectory. Hata wife, I will die one day. I'm not even scared to die. Nime live 45 years. That's good enough. That's really, man, 45, that's good. Nili lose weight last year kama 45 pounds, 25 kgs. Nimegain kidogo juu ya Christmas. Ile nilikuwa mgonjwa, nikapewa dawa na daktari asemaje, lazima ukunywe antibiotics twice a day. So I had to eat two meals a day. Ndio ile dawa nini. Nimekuwa msick kama 3 weeks in a row. Nikaenda na 2 weeks ya antibiotics, ikastop, tena nikaongezewa tena nguvu ingine tena. Nikuwa reinfected. Juu watu hiyo wakanibringia ugonjwa ingine. So nimegain kama tuseme a few kgs, maybe 5, 6 kgs. So I'm trying to share those 5 kgs extra nimegain. But I paid to lose weight. Umeona sasa? Hiyo time ilikuwa relevant. So I'm 45. Nikifika 50 ni die. That's good life. Na watoi na wife ni wasiti. So I know I'm gonna die. See, surprise, by the way. I'm very comfortable with the idea. Sababu what's death? Sit in the end sijui nikuwe na ma angel, I will just be laid to nikue from ashes to ashes, dust to dust. I will die one day. So before I die, what do I want to do? Hii ndio ingine Maisha States. Nataka kuambia my snippet of my life, uone kama you can learn from it. Make money, marry, have kids. Why kids? Au toi watakuwa na my last name. Now whatever I'm setting up right now, hii name yangu ita live on. Hata si name yangu, name ya my dad ita live on. Kwa nini? Nataka kuwafungulia trust fund. So nikiongea mambo ya trust fund saa hii itasema, "What is Albert talking about?" Sema hata sijui nini hiyo. Okay, suppose you don't really know what that is. Wacha kupatia motivation. Why you need to know what the trust fund is. Why? You need to have money ndio ukuwe enough money contribute to your trust fund. Umeona sasa? Hata kuna video moja nilimake, labda na make reaction ya sijui how Kenyans do something. Siwezi post hapa sahii, labda nituma kwa video ingine. Yaani nilicheka tu, ni funny. You need to have a trust fund. Why? I can't afford it. Yeah, then you need to make money fast. You want to get rich quick. Sina scam, the rightful way, the legal way. Kwa nini? Ndio uanze trust fund, ndio you leave your family na retirement. So ukiongea ati juu ya something that happened in the pandemic 2 years ago, 3 years ago. Oh, women, man, please, come on. Uliza hapa, naona mtu mmoja hapa, Patricia Mugo, kama aweza comment, sijui kama amelala. Muulize kama wanawake utaolewa na mtu ana pesa. You kidding me? Don't feel akuwa na washe. Unamtoka nyumba baba yake, mara anakula kila siku for free. Mnataka nyumba yako, alafu hauna pesa, alafu anataka kae na wewe. Please, no. That's why hata nani I don't know what the cause is. Acha nisi comment sana. Mungai Eve na Trevor. Yeah, Trevor ni producer, but Mungai Eve ndio talent. So sahi ameona watu wengi mpaka ameshindwa. Oh, I think there's something higher than this. Than kukuwa na Trevor ka director na yeye ni nini. Maybe she thinks there's something higher. Why? Everybody progresses. Siwezi mlaumu. Kama ana meet watu wako na more money than boyfriend, what do you think he's gonna do? Ataona maybe SMV yangu inaisha. Before my SMV expires, wacha ni nyakue mtu mmoja na pesa so I can die happy. Umeona? Mi sijui comment, siwezi comment by the way, kwa sababu si ati ni maenemy wangu, ni mwongeji wao, example yao ndio walianza YouTube pamoja, they were posting three videos every day. Kama una time, make videos, post videos every day. What do you do? Master algorithm ya YouTube. Sababu ukiconquer hiyo algorithm, that's how you make money. People who make money out travel a lonely road. Sawa, kama Mr. Beast. Mr. Beast, you make, I do video 16 years with no views. 16 years. I think 10 or 16 years. Then one day I could discover one thing. So how did he find out this is how not to do and this is how to do? By doing. Sawa. Hakuwa na make profit. Asema, "I thought people on YouTube hated me." Saa hii any video anafanya iko na sijui ni figure zingine wazimu, sijui ni 100 million views. Na sijui ana channel sijui ya Spanish, French, mpaka ana translate. Umeona? Ni billionaire, ni billionaire. Ameanza kuuza chocolate, anauza chocolate saa hii. Na chocolate, yani the hardest thing to break hapa America ni kununua, kuwa na product inauzwa Walmart. Ni hard sana, by the way. Lazima uconvert Walmart. But Walmart maybe kuna mutual understanding. Nasema, "You, let's sell your chocolate in our store. So if anybody wants this chocolate, Mr. Beast chocolate, alinunua wapi? Kwa Walmart." Kwa nini? Ni kama mutual understanding. Ata bring crowd, watauza. Naona? Nipe nikupe, ndio hivyo. So build resources alafu ndio uoe. Usiende kuwa ati I'm broke, ati yani umekasirika, "Oh, I'm so mad and I'm broke." Whose fault is it? Ni wewe bana. It's you. If you're broke, if you are broke behind, that's your fault. No. Why am I not a millionaire? Jiulize hivyo. You leave a trust fund for your kids. Ndio ukikufa kama Rockefellers. Sema, "Oh, Rockefeller, hao ni ma-Illuminati." Maybe, maybe not. But the one thing I know about Rockefellers, walianza insurance. Every generation iko na wealth. Self-banking. They don't need to ask money from somebody else. Sababu trust fund yao is so rich, they can borrow against their trust fund na hata igusi anything hapo hivyo. Why? Because of a decision his dad make. What about Bilderbergers? Walikufa maskini. What about Carnegie? Carnegie bado kuna mashule ziko named after them. Kwa nini? Those schools still benefit from his trust fund. So do you think they'll ever change the name? Never. Kwa nini? Kwa sababu pesa yao inatoka kwa trust fund ya Carnegie. Unaona? American history, by the way. Enda uisome uone. So if you're broke, I mean, what are you doing, man? Make money ndio uko na trust fund. Ndio uone kama utaongea the same same topic. Umeona?
It's different. People don't just give you stuff for the sake of. If somebody gives you stuff, nikupatia camera, for example, kama huyu Hesbon, you'll never do a video. Unaona? Mi microphone ndio hii. Hii ni microphone natumia saa hii. Hii microphone ni buy during the pandemic. Nilingojea 6 months before ikuje. I wish I had it then. Everything ilikuwa back order. I already paid for it. So by the time I got it, I never used it. Imekaa hapa mpaka karibu I was thinking of giving it away. Sasa all of a sudden nimeanza live stream, I'm using it again. This is the simplest setup ya podcast niko nayo. This hii ndio the simplest computer plugin. Nikwambia vitu zingine niko nazo, angalia. Sijui kama natoshea. Angalia, complicated. Niko na video switcher. Angalia video switcher. How many channels? Four channels. Hii ni nini? Inaitwa ATEM Mini. Hii ilikuwa the only one available, nikanunua. The only one available, ATEM Mini. Ilikuwa ile hii ni ile kwanza cheap ile. Nikasema hii si good enough. ATEM Mini ISO iko pale hivyo. Rodecaster niko nayo. The only thing sina ni hizi ma microphone hizi ma zitwaje? Hizi SMB, Shure SMB. Hiyo ndio sina, by the way. But still, if I want to make the podcast complicated, I can do that. Why? Unlimited resources. No. Tafuta pesa, mse. I'm not saying I'm rich, that rich, but ile nimeinvest na hizi vitu kwa sababu nasemaje, I have to do this. So let me make money while I'm still focusing on my goal ya kuwa na trust fund. I'm still having fun at the same time. Mwona sasa, at a higher level. Na record na 4K FX3 Sony camera. Hata si kitu ya vitu kaa hizi podcast. Si, niko na camera kwa, I still have a camera kwa nini, kwa MacBook Pro 2018, nafaa ku upgrade pia. Vitu kama hizo sasa. Hizi ni stuff because mimi ni technology nerd, mupe na vitu mpya mpya. So but nobody give it to me. Nakumbuka, I know exactly how I bought this computer. I know exactly how, najua ilikuwa struggle in the beginning. DJ system hapa hivi nimebuild, nimefunika na kitambaa juu somebody said inamdistract, nikatoa nimefunika na kitambaa, umeona? But I have a DJ sijaicheza, but niko nayo still, umeona sasa? Vitu kama hizo, ile tu, I'm not sure, nasema tu ile encouragement. You make money whatever you want, you will, unaona? Hata kusema utakuwa single now, but it's kama wewe ni mwanaume, transfer your gene yako kwa generation. Usikuwe selfish nayo. You're born by somebody too. Hata wewe kama ni binadamu unaishi au kujawa peke yako, somebody had to teach you how to walk, unaona? Do the same thing, return the favor. Mi nipatia mother kana complain, "Albert, utaoa lini? Kwa nini? You want grandkids." My first grandkid ilikuwa hata dem sijaoana, eh. Mother anapenda hiyo mtoi to this day hivi na ni mtoi wa mother nampenda. Au hata my mom has more information than mimi about mtoi. Umeona sasa? Mupata zile Johnny Dem, so kuna jaro zake. So I mean, just make money, make money. Uende uchukue dota wa mtu mmari. Acha story mob. Make money if you don't have money. Sababu so tukiongea juu ya trust fund, what's a trust fund? You need to know what that is ndio invest. Wakenya wengi hununua shamba. Naona hata yani hiyo video imenibamba mpaka nimerecord. Nafanya reaction na alafu ni post maybe kwa hizi video za fupi fupi. Hata labda leo jioni uone. Kenyans, they buy land. They buy another land. Hawajali mambo ya interest. Yani you have no clue how investment works. So kinua kama sasa ati usha invest Kenya kweli, Albert? Ati sija invest. Kwa nini? Kama my mom ampata pesa, amejenga nyumba kwa Ocha. Si hata Ocha, yani ambaye shamba amejenga nyumba Ocha. Sawa? Ni karibu na barabara. Sijui five bedroom mansion, whatever. Who lives there? Nobody. Iko empty. Hata si Airbnb. Sasa muuliza hiyo pesa yote uko kuna shamba ndio. Hizo ndio dreams za Kenya zile. Unanunua shamba, unajenga nyumba. You'll never move back to Ocha. Unafanya, you make your money in Nairobi, for example, ama Mombasa, ama Nakuru. Au utairudi Ocha. Unaona? Albert, where is your home? Minnesota hapa. Where is your investment? Minnesota. Do I have any tangible investment? The best niko nayo ni life insurance. Ile iko na ile ndio iko na nafungua nayo trust fund, ndio kina watu wa benefit kikufa. Will I die? Of course I will one day. Anyway, Vic Chep, Albo, you're always a reservoir of knowledge and wisdom. Keep on. Hope dem akuja aseme hiyo story sahi. Doreen Daily. Thank you. Doreen, ebu, kama ni Doreen, kama ni channel ya dem, sometimes wako na channel una share. Doreen, kama ni dem, hebu ambie, would you get married to a broke whatever? Sema tu dem, kama ni dem, sema tu hiyo swali. Would you be married to some broke guy? No. Buda, uko na mate, hiyo kuongea yote ni talanta. Tell us something fun. Mazee wako wa kwanza ulikuwa na miaka ngapi? Forbidden fruit ulikuwa ukiwa na miaka ngapi? Ulikula? What would you advise a virgin today? Man, hata sijui ni kitu Sahii umeongea juu hii story, kafikiria mambo ya YouTube guidelines. Kuna vitu siwezi ongea hivyo sahii, lakini ni hivi: I was a little bit young, I think nilikuwa maybe teenager. Haikuwa teen tu, nilikuwa najua ilikuwa teenager. I was hanging out with the wrong crowd. Naweza sema hivyo tu, I mean, it's the right crowd. Ooh, but nasema tu ile for the sake of my kids. Why are my kids? They might be listening. It's the wrong crowd. Wrong crowd. Eastleigh, niko Eastleigh pale, by the way. All my friends were a little bit older. So wakifanya hizi vitu nilikuwa na nikaona vile wanafanya vitu. Pia mimi nikaonja. That's why, but ilikuwa hivyo. But nilianza very fast, nilikuwa a teenager. I think I was 13, 14 hapo hivyo. But ikuwa ile big deal, ile tu ya kuonja onja, ile awareness, unaona? Lakini kama singe, I don't know which is which. Musema I can't really pick my life kwa sababu your life is what makes you who you are. Unaona? Your experience is what makes you who you are. So sisema ati ni experience. Nikiongea na watu wengi lazima nisafishe kidogo, of course, niseme, "Oh, I was just in the wrong crowd." Ile kama mbuyu from a perspective. Lakini kama kuna dem kwa chat, by the way, dem kwa chat, dem yote kwa chat, hata kama you're older, hebu ambia hao machali, you will never get married to a broke guy. They have to take care of you. Hata kama, even if you're a single independent woman, waambie, hata kama hata independent, naona you could be making, kama mimi ilikuwaje sometime nikimeet wife, at the point she was making more money than me, naona? But still, guess who has to pay the bills? Ni mimi bado. Lakini si catch up, I think before tuoane, kwa sababu nilikuwa so broke I was paying bills, naona? So I don't know what to say, but ile kama ni mwanaume, men are the ones who marry women. At least kuna hizi ma social constructs na change change kila siku. Hiyo si foundational. Sitaki hiyo argument, by the kama mtu anataka hiyo argument, maybe another forum. Hapa naongea tu ile my ideals mimi. Don't blame me for believing what I believe. I'll let you believe what you believe. Lakini if kama wewe ni human being sahi you exist, somebody had to give birth to you, akuraise. So kumpatia favor ile continuum ya society will be good if you had another kid uendelee hiyo continuum, hata kama ni kwa umaskini, it doesn't matter. But mwanaume, tengeneza pesa. Kwa nini? Men marry women, women get married to men. Sawa? So eventually you will be the head of the family, according to my beliefs. Alternative facts, hiyo ni yenyu, mi sijui. And everybody kuna entitled to what they want to live in, lakini mimi ni hivyo: men marry women, women get married to men. How do you marry a woman? You take them from their dad's house. Kama wife babake alikufa kama alikuwa 8 years old, so I was very lucky. I got my wife for free. No, free, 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 kama TurboTax. I'm just kidding. American whatever, TurboTax. But I mean, so but I understand that it's my job to take care of her. Hata akiongea matope, which she does sometimes, all the time, by the way, hata leo asubuhi, but it's okay. Sema tu, forgive them, Father, for they do not know. Nimesahau hiyo script ya basi ile. Mbona sasa? So ndio hivyo bana, ile Makash, hey Albo, what would you advise a guy who is trying to go and make a life in the diaspora but has a fear of leaving a come small kid at home? Makash Ahamisi. Mara mob, okay, sijui which is important. Okay, angalia, I wouldn't really advise you, it's up to you. Ni input yangu ni hivi. Mi ni mtu niko sina pendulum swing, mwaga na operate at this optimum, unaona, optimum, comfortable, neutral, sawa? Sinanga pendulum swing. I don't go to extremes, unaona? Ile musema extremes do not make the point. Ile anything extreme si nini. Suppose utoke, tuseme utoke Kenya uende whatever diaspora, labda ukuje States, uende Dubai, uende wapi, and you leave your kid at home. Jiangalie hivi, your situation right now. Are you struggling to take care of your kid? Yes or no? No. Okay, kaa na yeye basi, don't do anything. Okay, hizo kumove kwa the diaspora, are those personal ambitions ama ni family? Yani angalia, is it selfishly you want to make it or you want to do it for your kids? Where hizo mbili. If you're doing it for your kids, then it's worth it to go out. Why? Sababu ukienda away from your kids, kumbuka number one, kama nasema hivi, hii ni my perspective, by the way. Mtu yote akiargue, I'm sorry, but ni hivi: if you leave your kids at home and go work outside to better their lives, is it worth it to you? If it's worth it, do it. Kwa nini? Because namba, kumbuka kitu moja, hata kusema, "Oh, love, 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 I love my kids so much." Kuna live stream. Do you guys see me? Are you seeing me right now? Technology. This is how my face looks like. Unaona iko a little bit, niko na nywele za white hapa. Mushave every week.
Naona microphone ndio hii, at least you can see me, my image from I don't know how many miles away. Kuna watu wananiona, hiyo radius ni the whole world at the same time. Kama kuna mtu from kuna daktari ako sijui New Zealand, ni kesho. Daktari kwanza ni kesho, ni Monday morning, hapa ni Sunday. Umeona? You can see your kid and talk to them like this. If you need to leave your family and go find resources for your family, do it. Why? We don't raise kids to spend time with us. We raise our kids to be independent, self-sufficient adults. So if you move out of the country uende kufanya kazi to better the life of your kid, what do you think? 99 times out of 10, it's totally worth it. Kwa nini? Utamlipia shule, utambuyia nini, atakuwa na Nintendo, atakuwa my kids wako na mwambianga, you guys are so rich, you have no idea how rich you are. Kwa sababu wako na, mimi niko na iPad, wife ako na iPad. So now when like I'm doing a live stream, so mmoja ako na iPad yangu, mimi niko na iPad mwingine. Wako na masimu, simu tuna kama kadhaa. So sometimes mtu akipiga simu sipati simu, they are playing some games. Hii simu zangu zote hivi kuna part of their games kwa kila simu. Where are we? Tuko outside the house, wataka wifi, wako nayo. Yani there's all levels of entertainment, but Mungu ameambia wife, we are raising our kids to be independent, self-sufficient adults. So if you spend time away from your kid, ile feeling ya kuwa away, mwambie, this is why I'm in abroad. You will join me later. It's for your own good. Wataelewa. Why? Because you are raising them to be independent, self-sufficient adults. But if you feel like you have enough money, this is your personal ambitions, has nothing to do with your kid, and you can't do it, it's up to you, by the way. It depends on what your motivation is. Musema, I want to spend time with my kids. That's why I will never drive over the road unless I have to. Never say never. Kwa sababu nini? Kuna ile goal, ile perspective. My job is to take care of them mpaka wakuwe self-sufficient. Hata kuwa millionaire, wasema nataka kunisaidia, that's okay because my life is short anyway. Nipatie basi grandkids so I can have fun a little bit. So unajua uzuri ya grandkids ni hivi. Grandkids ni ile you have all the love with no responsibility. Unaona? Kids, you have all the love and responsibility. Sometimes kuna tough love, kuna hivyo. But grandkids, all the love, no responsibility. So if you don't have kids, patia at least your parents' kids. Ndio pia wa enjoy life yao before wa move on. Sababu kila mtu hupitia, tunapitia njia hapa hivi. Everybody dies. No. The last time I checked, 99 times out of 10, kila mtu yukufa. I mean, it's 100%. Kama ni Bible believing, kuna watu wawili wako die. Nani mwingine ni nani kwa nani? Enoch kwa Genesis na is it Elisha, Elijah? One of those, Elisha, Elijah. Hakukufa. That's it. Two people. Record. But not 100% everybody dies. No. So small kid opportunity, leave the small kid. You'll have enough money to pay somebody to watch them, especially when you're paying somebody to watch them. Musema hivi, if I have to pay you to do something, oh, you better do it. No. Hata mwambie madere wangu, by the way, mwambie hivyo, do you want to be my employees or do you want to be independent contractors? Ambia, oh, what does that mean, Albert? What does that mean? Ambia, okay, employees, I freaking own your behind. Nipiga simu sahii unashika, you're my employee. I own you. I own your behind. See, independent contractor, oh, you're doing your own thing. Ile tu, you can do whatever you want. No, none of my business. But employee, I own you. No, sasa. So what do you want to do? Do you want to be owned or do you want to be independent? Unaangalia sema independent. Okay, I'll give you money, you do your thing, pay your taxes. Tunaachana hivyo. So wakinipiga simu sema, Albert, I'm not available tomorrow. Independent contractor. Napigia mtu mwingine simu, hey, ni aje uko available? Drive truck kesho. But mupenda kuna wale to stand by, people who can do it. That's what sema, I'll do it myself. That's about it. No. Small kid, worth it, enda utafute pesa umchunge. You better. But if you have enough money already selfishly, hata selfishly, by the way, if you want to go out because you're selfish, do it still. Kwa nini? You don't want to be 40, regret you should have done something on your 20. No. Regret is the worst thing in life. Sababu utakwenda uone Paris, ile itwangaje ile monument ya Paris, nimesahau. Eiffel Tower when you're 30. So ngoja sasa uko 65, hata huwezi angalia, uko kwa wheelchair. Enda kama unatembea, you can run in the sandy beaches of Mombasa. Do it now while you can. No. Live your life to regret. You have one life to live and you live every day. See, you only live once. You live every day. Every day you wake up, you're alive. If you wake up and you're dead, to just bury you and forget about you as soon as you have the first dinner. Ni ukweli, ni reality, by the way. So sawa, next. Hizo ma questions ni throw off saa zingine na natoka off topic, but I'm sorry. Kuna hii Shy Gran, Albo, all day every day. Sijui nimesema nini hapo. Thank you. So thank you. Okay. Do you go for vacation Where and what do you do? Cruise ship, exotic beaches, Albo, unatembeza wife wapi? Sasa sisi kama homebody, tangu tukuwe na watu wetu tujaenda mahali kwa sababu ni ile complexity. Unaona? Kama sasa kusema watu wangu sahii, okay, naweza get hii. Okay, the more the kids grow, una realize tu moja. Kama sasa tukienda place fulani, kama tuseme tuka Minnesota winter tuende place warm, watakamkaa wako wagonjwa. So is it worth it? No, it's not worth it. So huwa na vacation kwa hao. Tukiplan labda ni summer, but summer mimi niko job. So wife nitawapeleka this time juu pia yeye afanye job, stay at home mom sahi full time. But ibidi turandere. So hatujaenda vacation sana. Cruise ship siwezi na cruise ship sahi mimi. I would love to, but sahi siwezi. Labda tunaweza family pamoja. Exotic beaches hiyo ndaenda hiyo baadaye. Unaona? Alafu sahi mi sijaenda vacation karibu tangu nikuja States, sijaenda vacation. I used to do like a little bit of vacation kwenda kuona mtoi wangu because anaishi out of state. That was the best I could do in a vacation. But I love traveling, but I have responsibilities. That's why. So labda hata nikikam Kenya nakam na familia Kenya. Sitaambia mtu ndaingia Zanzibar kwanza. Anyway, ni jokes tu, jokes tu. Sasa siendangi vacation by the way. Siendangi. Si ufanya kwa hao. Inaitwangaje ile kwa hao? Ile vacation inaitwa, nimesahau hiyo jina. Vipi bro, ni state gani fiti kuishi uko States? It depends, Peter Wawero. It depends. It depends where you want. Naweza kusema hapa hivi Minnesota, but sijalipwa na gava, but it depends anywhere you want. You understand too. Angalia where do you want to live. Do you want place warm, cold, Republican, Democrat? Unataka kuishi na wazungu na Waafrika? It's up to you. Unaona? Depends. California ni poor but ni very expensive. Kuna ile trade off. He has this, he doesn't have that. He have that, he doesn't have this. Ni ile ni give and take. It depends though. Ni give and take. Wewe angalia mali kuna nini, kuna community. Sasa maje, do you go for vacations? Where do you go? Cruise ship? Oh yeah, repeat. Albo, my dream vacation. Albo, any dream. Muda kwenda Kenya. Takwenda tu Kenya by the way. Nirudi tu Kenya. No, that's the first vacation. Nirudi Kenya, nifike airport, ni kiss ground, niende Embakasi nikae hapo kaa 2 days, niende multiple holidays, salima best yangu wote, my brothers, multiple holidays huko East Africa Limited. Hapo iko hapo tu Airport Road hapo hivyo. Nitafute wase wangu wa Kole, I don't even know what I'm going to do. Naona. Hata ningejua singesema, singeingia YouTube kwanza, ningekaa tu chini ya maji. Alafu niende Mombasa, niende Serengeti, nipige picha, na kama na record, na kama na record. Na do vitu za YouTube zangu YouTube na off YouTube at the same time. No, that's what I would love to do. Kenya tu niende, alafu ni visit Tanzania, yani the whole of Africa if possible. Every city, every state, everywhere. But hiyo time itafika tu. Labda I'll do it in every week. Na kuona labda I'm making enough money to travel every single day of the year. Unaona, kama Nas Daily. Anyway. Hiyo ni vacation. I want to see places by the way. Mob sana. Najua kama wana allow drone, allow drone, vitu kaa hizo. Kwa sababu I would love to go and fly drone. Akuna hii Obija wa Doha, Qatar. Tune in. Good job Albo. Doha, Qatar, mazee, ambia wasee wenyu mazee wakuje watu watupatie mavideo za huko vizuri. Sijui kama mko allowed by the way. Nataka kujua hizo ma rules ziko aje before nikuje huko. Nakuja huko pia napitia huko. Labda na stop huko, stop over. So Maisha States, this has been an amazing live stream. Thank you for being real. Most people abroad think life is in the diaspora is all roses and never believe how hard we work. Sacrifice, luxury and peace. Sangapi sahi? Imeenda kama 2 hours hivi. Daniel anakulala sahi. Unaona? Swali yote kwingine, swali yote. Hii ni ile freelance inakuwa ask me anything, ndio hivyo sasa. After na try ku sneak in. Leo niko naongea YouTube. Wale wase, wacha ni summarize juu ama kuna swali lingine tuned in. Okay, moja imekuja. Waweru amesema nini? Peter Waweru amesemaje? It is wise kubuy manguo mob huku Kenya na kukam States ama ni come to buy huku na green card winner? Unaenda wapi Peter, Patrick, I'm sorry, unaenda wapi? Kama unaenda place cold, usibuy. Mimi nikuja hapa na bag moja. Mimi niko na nguo, nikuja hapa na jeans mbili ya black na ya blue, alafu na top moja niko naye Arsenal mpaka niko naye mpaka leo. Niko msa Arsenal kitambo. I don't really care now. I mean, anyway, so more another topic for another day. Nika na itonga jumper, si ita sweatshirt hapa, sweatshirt, jumper na t-shirt mbili, ngodha tatu, jeans mbili, ngodha tatu, viatu pea moja ile nimevaa na jacket ya baridi juu I was coming to Minnesota in February 11th, 2007. So kama unaenda kuishi na mtu tuseme relative and they are a little bit well off, atakununulia nguo anyway.
Kaa uko peke yako na unajua utakuwa a while before you settle down, nunua nguo enough at least za kuoperate every week. Alafu kumbuka huku hivi tunaosha nguo na machine, ile machine ile ya nini, washing machine. So nguo za Kenya kama ni mtumba, ukuja nazo hapa hivi zitaharibika haraka sana. Unaona? Hata hizi tu ziharibika. Lazima move on nguo zile kama ile za last longer juu hii si ile ati ili kama ile sports hivi synthetic ita last longer. So si wash na machine, machine wash. So ukibuy nguo za Kenya mingi zitaharibika. So it depends who will host you when you get here. Kama ni place baridi sawa, kama ni place joto, kama ni Florida, Texas, okay, place hot kabisa, hot ile Garissa hot, Florida, Georgia southern side, kuna Arkansas. Arkansas huko ni kwa maracist, hata kuna haja, but unaweza enda anyway kama kuna opportunity. If you're the only black guy, wewe enda huko. Texas ni hot nusu yake, Dallas you get snow saa zingine, Oklahoma, kuna places California. California kaa Nairobi, kama unajua weather Nairobi na California, LA ni kaa Nairobi, close, very close na Nairobi weather. Kama za Nairobi weather, enda huko hivyo. Utakama extreme, enda north kidogo, San Francisco, the other capital city ya California. Huko San Francisco ni baridi vibaya. Hivyo hivyo Washington mountains iko huku, Tacoma Mountains, Pass Mountain ni baridi. Hii side ingine kama iko karibu na ocean, so kuna hizi ma mvua mvua hivi, very wet throughout the year. So we pick and choose, unaona? Labda unataka kuishi Kent. Sikia, watu wengi huishi Kent. Nimejua Kent from ile Ruth Kim akiko Kent. Hii jina kama ya UK hivi ni kama, anyway. Thank you, you're a great guy. Celebrate you, keep on. Watu mnakulala sasa. Tumalize show bana, tumalize show ama vipi? Usiseme wife bado anacheka hiyo story ya ngozi tatu. Ni kweli wife yangu pia ni enjoy hivyo, yesema ngoza tatu, nimevaa moja na mbili zingine. So that's what I had to do. Naona nikamna miwani, niko navaa miwani kutoka Kenya. So nikamna nguo kidogo sana by the way, because my sister was here, nikasema namtoanisha. Yeah, I thought everybody was rich. Kuja hapa pata wasako broke ni aje? Kwa kujitafutia. But that's what I did. Ngoza tatu, jeans mbili. Niko nazo mpaka leo by the way. Niko na hizo vitu zote leo. Labda nafanya video siku moja. Nifungue hiyo sanduku iko mahali kwa storage. Nimeshow everything nikamnayo. Kama bado iko. Unaona? Niko hivyo, nakaa mtu hivyo. Siku hizi yani I have so much stuff nikimove lazima ni rent storage. Unaona? So hii ni nani? Naenda shift bro. UK. Yeah. Hakuna kulala. Poa poa mazi, hustle hustle bwana John, hustle hustle. Kuwa kama mimi siendangi shift bwana. Mimi nakaa hapa chini napiga tu story. Nakimbia kimbia hapa kufanya ma grocery. Unaona? Kwa sababu wife yangu ni mlezi sana. Unaona? Nafanya modern day slavery. Muwe na grocery kwa sababu niko na budget. That's why. Niko na budget mimi. Ya akienda hiyo ni bad news. Atabuy the whole store. Alafu atabuy zile vitu non essential. Sasa juu ni ganji yangu nisema acha ni control tu. Mimi ndio muwe na grocery store. Albo, no woman wants a broke guy. That's the truth. Ukweli. Doreen amesema hivyo daily. Unaona? No woman. We make dough. Mademu anangojea, we make dough uone. Kama mimi sasa mimi ni green card daddy. By the way, best yangu Fanaka Nation ametoa ngoma mpya. Si ngoma mpya, imekuwa old, inaitwaje? Inaitwa Steady Balling. Steady Balling. Ameimba last year debut. Nikuwa huko akiimba last year Steady Balling. Yeye ni ungenge I'm a green card daddy. Unaona? Green card daddy, green card daddy. So wala wanapenda ngoma kama hizo Afrofusion, Fanaka Nation, unaona? Steady Balling ametoa hiyo ngoma juzi. Hiyo imba hiyo ngoma sana, perform sana sana sana. Ameimba na Obi Original ni Nigeria. Ngoma poa sana by the way. Inaitwaje? Inaitwa Steady Balling. Unaona? Imetoka tu last week. Poa sana. Hata unaongea Kiswahili unasikia. Budi bu thicker than ugali. Hiyo video imetake long sana before I nini. Naweza iweka hapa kama mna care whoever who likes Afrofusion ndio hiyo Fanaka Nation. Mum record kila mahali. Hata na hizo video zake za the performance, but sina ngoma ya nini. Anyway, sema hiyo kitu ile I'm a green card daddy. Nitoka hapa Kenya sasa mimi US niingie Kenya ni marry dem nimlete hapa na kuna makaratasi hivyo. That's how valuable I am right now. Unaona? Na mimi si millionaire US dollars, asset millionaire, hiyo si do cash, but nini, asset millionaire, ile asset zangu ziko worth over a million, but musema I want the million dollars zero zero kwa account kwanza, nitakuwa multi millionaire. So unaweza toka sasa hivi niko hapa hivi niende nioe dem Kenya, nimlete hapa next week, apate makaratasi, apate kila kitu, kila kitu, boom, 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 aanze kazi, aingie nursing, whatever he want, na maisha yake ikuwe set for life, unaona, until apate msee na domob kuniliko, alafu aniwache mtaani, achukue alimony na child support na kila kitu, alafu maisha iendelee.
Alafu anafikiria ati, oh, nimetoboa saa hii, nimwacha chali, acha ninge mapepa nimemwacha. Malipo ni hapa hapa duniani, by the way. Hey, usiwahi mess up life ya mtu hivyo, by the way. Hata kama ni kidogo tu. Hey, maze, life ni tough. Wala useme kama uka mess up na life za watu hapa hivi. Hey, maze, life ni harsh. Harsh. Oh my goodness. Don't do crazy stuff kwa watu alafu kitu, unajua, if fanya hivi. Ukifanyia msee kitu, okay, sijui nipate example gani bana. Which is the best example? Aya, hata sijui. Usifanye, usicheze game chafu, by the way. Msee akuleta hapa States. Akuleta hapa States kama wewe ni dem, akuoe, akuleta hapa hata chali. Dem akuleta hapa hivi. Si ati amekosa msee, ila amesema amerudi, ameangalia nyuma kaona wacha nikachukue msee ule ako mtaani to grow pamoja. Juu labda hapa ni wakora sana, wamezoea. Yaani ile hapo unakuwa numb, unakuwa different kidogo kwa hapa sana kwa sababu una adapt hizo ways za hapa zinakuwa more. Unaona sasa? So na kuchange kidogo, it changes you kidogo. Sasa semaje, hebu ngoja ngoja, daktari hapa, daktari, let's do a live together next Sunday for real this time. Nitajipanga na drop off. Sasa daktari hapa, Daktari Muya yuko Monday morning, yeye yuko Auckland, New Zealand. Daktari Muya hapa hivi, daktari hapa hivi, LP PhD. Alikuwa US by the way, akasoma US, akamaliza degree, akaenda Auckland nini New Zealand, anaishi huko. So mtaka kumpatia maswali pia, aache udaktari kidogo, waambie ndio hii, ndio hii, ndio hii hapa hivi. Wala wana sneak in, tafuta YouTube channel yake, mtafute huko, msumbue. Awaambie nini how to, lazima kuwe na value, lazima waambie how to come to Auckland, New Zealand. Ama vipi? Lazima waambie, ama vipi daktari? No, umfuate pia msumbueni pia yeye. Auckland ni place poa sana by the way to raise a family. So nda try to connect ni bring. Mufanyanga live stream last minute juu na so many commitments. Hata siwezi sema ati nime open hiyo slot iko permanently in stone juu wow man, hii life yetu hii hapa watu hii iko hivyo basi. Daktari anakuja next week. Ndamwambia mapema, tuanze mapema ndio Monday morning. Atakuwa yako kesho by the way. Nyinyi mko jana, yako kesho. Huko ni sijui ni Monday saa ngapi asubuhi. Sasa oh, hii ni ile nimeka maisha. Hii ni ngoma ya Fanaka inaitwa Steady Balling. Ni ngoma poa, wale wana appreciate Afrobeat. Unaweza enda muiwatch. Mkisema Albert sent you itakuwa poa. Ndio na labda nimeshare. Hajaniambia kitu yote but nimesema tu. Mum like, mum film akienda kunini mum performie. Very good performer there Fanaka Nation. Mtoto wa Jojo, Tamu Grill. Unaona? So nasema hapa hivi, Shiorak, welcome to the world. Maisha States Fountain. Shukran here. Nikipata green card nikuje US, can I work and learn trucking at the same time nikijilipia na do napata? Yes, you can. You can. You can do that. It's very possible. Mi niliingia shule ya weekend. I was doing weekend classes. It'll take longer, but singe afford kukaa bila job. So I had to like Saturday, Sunday, 10 hours, 10 hours. You can do weekend, but weekends iko available during summer. Summer inaanzanga June mpaka September, early September, kitu kaa hiyo. June 24th. So Dr. Muya, LPG, PhD, si unijenge roof na fence in Kenya. Drop contact if interested. Albo, have you ever thought of real estate in Kenya? Wanaongea mambo yao hapa hivi. Wacha tuwawache tuongee mambo yao, wajuane pale. Dr. Muya, kuna OCS hapa hivi nakutafuta OCS. Wacha ongea mambo yao. Connection hapa hivi. So anasemaje swali ya mwisho. Ni better kusoma ama kujoin jeshi then usome ukiwa hauna msee huko relative, or what would you advise msee anaingia States? Patrick Owero, sijui fanya hivi, nitumie text tuongee hizi story kwa ile ndio nitakwambia more information kwa nini, kwa text. Si sema call sababu call depends on job. Job yetu iko aje? Kama ni job ile ya highway nakupigia simu. Kuna wasee hata sijapigia simu last week, nafaa kuwapigia to catch up, ilifaa tu niwapigie the previous week. So nitumie kama kuna WhatsApp number, namba yangu kwa simu iko kwa all my videos description, kuna namba ya simu hapo hivyo. Tuongee hizi vitu ni kwa sababu nisha repeat vitu mara mob sana. It's up to you. What do you want to do? Unaona, what do you want to do? Kama unataka kuingia jeshi, if that's your only way out, fanya tu. Hata kama hujui mtu, hapa ni States, you always make it, by the way. You always make it hapa. Hata ufanye nini hapa, yani it's hard to fail in America. Acha tuseme hivyo kama ina make sense. Ni hard kufail. Mimi nishakuwa broke three times. Nimemess up nikakuwa broke three times. I hit rock bottom three times. Every single time nime bounce back. Mpaka sasa I have so much confidence that I will never go rock bottom again. Sasa niko na contingency plan.
Hata ukuja kama uko na green card, kama kuna msi kuja hapa hata bila green card akakutembea na kwama na bado ana make it. Sasa wewe kuja na green card useme uingie jeshi, yani whatever you want. Kama if you think that's the easiest way out, mi sisema I can't tell you what to do, you decide what to do. Lakini kusema ukweli kabisa, you will always make it in America, always. Yani lazima uko mjinga sana kuto make it, sijui kwa sababu opportunity zinamwagika hapa, zinamwagika, ni milk and honey, but lazima uzitafute, hazitakamia wewe mwenyewe, you have to, ziko yani ziko at your doorstep, naona iko yani. So hustle hapa, man, kama uko Kenya uta make it. Mi sijui nisemeaje. If you're from Kenya you'll make it big hapa hivi. Kama mimi Mswaisili bana, naona Mswaisili Isili huko hivyo, hata sahii Isili iko poa, ile time before ikuwe normal kama sahii. Umeona sasa? Uta make it, Patrick, uta make it. So niko na 5 minutes or say 5 minutes. Ndasema hivi, niko naongea juu ya YouTube leo, just in case recap, kama kuna swali yote nakuja. Niko naongea juu ya quick tips za kuanza YouTube. Ilikuwa the big topic. Hii ni Q&A, niliambiwa nikuwe interactive na wasee. So ndio hiyo. Ya kwanza ni gani? Acha kwanza nitoe hapa kama mtu ana comment ingine. Ndio hiyo ilikuwa identify your niche, target audience, create high quality content, optimize your channel, engage with your audience, promote your channel. Ilikuwa nini? Hiyo ni moja yao. Ya pili ilikuwa hivi, identify your niche, targeted audience. Kuna word hapo hivyo. If you want this PowerPoint, you know what to do. Ni text na kutumia. Nikichelewa ni remind kama nikisahau. Make sure you have it if you need it, if you need it, if you need it. Nimegundua hiyo ni poa kupatia wasee kile naongea na share, ndio wako nayo resources. Naona ni everything I talk about siku hizi ni mu create PowerPoint ndio ikuwe easy ya kushare na wasee. Kama ulichiki yote, ndio hiyo. Optimize your channel, engage with your audience, promote your channel. Hiyo ni the number 5. Nikiandika kama namba hapa, na edit ni kama namba hapa hivi, 5 tips za haraka haraka. Hii ni video by the way. Do you know what to do kama kwa YouTube channel kina John Daniels? Chukua hii notes, make a video about his notes. 5 tips. Hii exactly. Mimi nimepata hapa kwa internet. Hizi vitu nimetoka kwa internet by the way. Na zi pick pieces kila mahali. You can do that too. So tamaliza hii na 3 hours, niko na 4 minutes. Any questions, anybody? Any comments? Kitu yoyote? Sema. No. Siombangi pesa hapa. But kama unataka kutuma, tuma tu. Itasaidia channel by the way. Lakini si lazima utume by the way, si lazima. Hii ni free information. Usifeel obligated. Hii ni kwa art na try ku make. Acha nirudi kwa screen. No, ilikuwa hivyo. Ama nirudi hapa, ama yote full. So sawa, kama mtu ana swali yoyote, ni muonge off topic saa zingine kwa sababu somebody ana pick brain anaona, okay, what do I do about mambo ya marriage? Charlie, make money, marry a woman. Usiangalie usupu, usupu, usupu ni poa kama, I mean, it depends what you want to do. But mimi si advocate usupu kwa sababu usupu ina fade. Don't dwell on things that fade away. Focus on vitu zina last longer than 10 years. No. How is she gonna look like 10 years from now? You don't matter. Lakini story ya sijui ati ni msupu, msupu inaisha. No. Of course marry kama ako young, sababu when somebody's young as a procreate more, alafu ndio akikuwa old grow old together. You look forward to your grandkids, vitu kaa hizo. Hizo ndio kaa maisha. Kama una disagree, it's okay. No, you're still friends. Musema I'm not here to influence you to do whatever you want to do. Watu wao wameweza kuja ni mwa keep sana. So sawa se. Kwa hivyo kama hakuna kitu yoyote ingine, kuna any question nimemiss? Na Vini hapa amesemaje? Anasema thank you brother for the information. It's upon us to take action. As usual, but they take action. No. So asema thank you guys for hanging out. Thank you for hanging out. Hope you put a spelling poor. Out with me and have a lovely week. Ama vipi? Mu type mbio nililan. Nimesahau nini ingine? Naona comment moja hapo. Na mwisho sema thank you guys for hanging out with me and all my friends. Me and all my Hii ni poa. Have a lovely week. See you next time. Hivyo. Ya mwisho. Nataka kukeep hii time leak sababu unajua hapa Maisha States ni poa juu you don't have to super chat ndio uongee.
Na cover, imagine hii small community vile ni poa. Tuna go through everybody's question for free. Nice. No, hiyo ni poa hivyo. Looking forward to see these lives when I come from church. Please keep this going. OCS, thank you. Nani mwingine anasema, semaje? Take care. Peace, peace. Kanga hivyo peace. Nikana copy msee mwingine kapenda kusema hivyo. Mpaka siku hizi imekuwa kama pia kama mimi pia. Unaona? Na comment kila mtu isibaki hapa hivi. Thank you for hanging out, friends. Have a lovely week. See you next time. Only mimi. Sema nini hapa hivi? Noted. Vini. Let's like the stream on our way out. Yeah, please, please, please. Alafu Doreen Daily anasema thank you. Thank you for your input, by the way. Ambia machali hapa hivi lazima wakuwe na do before kuja kwa Doreen. Nasema tu kama example, si nini. At Dr. Muya, angalia Dr. Muya ndio hiyo, at Dr. Muya YouTube channel. Enda msumbue mwambie, how do we come to Auckland, New Zealand? Tell us please. Mtaeneza kuwa agent pia yeye. Sasa awaambie hiyo siri. Sasa Doreen Daily ndio hiyo, alafu namalizia na hii hapa hivi. Sasa sema nashukuru sana, thank you for watching, always appreciated. Na keep company for inakuwa 3 hours, saa zingine 2 hours, but it's okay. Unaona? Acha ni struggle na hizo makamera, nikado groceries. Have a good night. Najua ni usiku place ingine, wengine wako kesho asubuhi. Good morning, good evening, good night. See you next time. Peace. I'm out. Tamaliza live stream saa hii basi. Hapo hapo.